Alright, basi tukienda mara basi na ma introduction mwanzo mwanzo. Hapa basi ni upande wa India, kuna jamaa anayepa staili kama hiyo na kuna wajinga wanamfuata wakimshambulia basi hapa marisasi. Kwani jamaa alifanya nini mtazamaji? Baada ya kuingia ndani ya skani, naona basi hapa jamaa mwenyewe ni muoga. Akaingia basi hapa kwa rumu yake, akaamua kutumana email. Hiyo ni kumaanisha basi hapa jamaa mwenyewe anafanya kazi na kikosi cha wana MI6. Akaamua kutumana basi hapa email mbio mbio. Alikuwa amechunguza story basi hapa na magaidi fulani, lakini akatumana email. Basi hapa akatumana basi hapa code fulani. Hizo ni code. Lakini kabla hajamaliza akapigwa marisasi. Nataka usikize, kuna code alikuwa anafaa kutumana kwa wana MI6. Kumbuka wana MI6 basi hapo basi ofisi zao kubwa siko kule upande wa London. Unaona? Amini usiamini, kumbe basi hapa ile basi hapa message ilifika.
The secret of 22nd is at last safe.
Unasikia? Kodi zilifika, lakini kuna jamaa wanadai basi hapa ile secret basi hapa ya Rust iko safe bado. Mwanzo jamaa ameweza kuuawa, hawa walipigia magaidi na wakadai hiyo siri iko safe, lakini alifinya enter, kwa hivyo ile message ikaenda kwa wana MI6. Tuchomoke ara hizo, tuingie basi hapa Septemba au basi 22nd kule upande basi hapa ni wa London. Tupate jamaa mwenye tuliona akiimbaimba basi kwenye mwanzo mwanzo amefika upande wa London. Sababu ya kumleta hapa, amekuja kutafuta mpenzi wake mwenye alimtoroka. Amini usiamini. Jamaa alichukua basi hapa taksi kisha akaamua kumpigia manzi wake simu.
कोई जरूरत नहीं है।
Unaona?
बार मैं तेरी आवाज
Lakini baada ya kupiga simu alikutana basi hapa na beshte yake kwa simu.
कामयाब तुम्हें
Akamwambia niko upande wa London na nimekuja kutafuta basi hapa mchumba wangu. Nataka nimuongeleshe, hata ile makosa niliweza kuyafanya nisamee, turudiane kama kawaida kuliko nitoroke.
Hindustani
Sasa taxi alikuja kumuuliza, baba, ulitoka upande wa Hindustani, ulitoka India kwa sababu ya mapenzi? Akamwambia ndio.
Qureshi.
Yes. Jamaa akamwambia na mimi naitwa Qureshi na nimetoka upande basi hapa ni wa India na mimi hapo upande wa London ni kwa harakati ya kufanya basi hapa nini kazi. Akaulizwa kwani mlifanya makosa gani kubwa mkakosana mpenzi wako? Jamaa akamwambia basi hapa usitake kujua mengi, lakini kwa basi hapa ni makosa tu kidogo tuliweza kufanya tukawachana.
हाँ, कुछ शहर के लोग भी पागल थे।
Na akamwambia basi hapa nimekuja kumtafuta kwa sababu Mansi nampenda zaidi na sioni kama nitaishi bila huyo msichana. Mimi ndo nilifanya makosa na akanitoroka. Na ndio maana nimekuja kumfuata upande wa London. Tuchomoke tuingie kwa familia. Huyu jamaa jina lake ni Farma na huyu ni bibi yake. Unaona? Jina lake basi hapa
Then the best.
ni Richa. Kisha mzee anatengeneza basi breakfast. Wewe
8:30 बजे।
hujapiga mswaki kwa lisali moja, unapiga tu mswaki na unafaa kuelekea basi shuleni. Kumbe kijana anangojea basi hapa kule breakfast, sababu kuna jambo alikuwa anataka kuambia wasasi. Sikiza, akiambia wasasi anataka kuoa na ni mtoto wa miaka 5. Sikiza,
मुझे भी पता होता कि मेरी शादी एक प्रोफेशनल शेफ से ही होने वाली है तो मैं खाना बनाना कभी नहीं सीखती। Some peanut butter.
मुझे आप दोनों से बहुत इम्पोर्टेंट बात करनी।
kuna kitu nataka niwaambie important. Nini hiyo?
I think I am going to get married.
Yes, I think I'm going to marry.
What?
What? Kai.
वो मेरे क्लास में पढ़ती है। She is very beautiful mom.
Yes, niko na classmate ambao ni beautiful sana, nataka kumuoa.
Soulmate?
Soulmate? Nani alikwambia story ya soulmate? Ulijuaje? Akamwambia niliona babangu akiongelesha mtu kwa simu akimwambia you are a soulmate. Sikiza.
Ati?
Phone पे किसी से soulmate soulmate कह रहे थे।
Yes, alikuwa anaita mtu fulani kwa simu soulmate, soulmate.
Bobby,
Bobby, tuende shule, unataka kunichomea jipicha kwa mama yako. Mpango wangu wenye nilikuwa nao unaniharibia. Kumbuka soulmate ni kumaanisha ni mpenzi. Kwa hivyo kijana alisikia babaka akipiga simu kwa akidai soulmate. We! Falma, kabla hujaenda please. Bobby, fika shule salama. Wewe mzee kuja kwanza tuongee. Nasikia kuna mtu ulikuwa unapigia simu ukimuita soulmate. Soulmate ni nani? Who is your soulmate?
कौन है तुम्हारी ये soulmate?
Yes, unataka kuwa soulmate wako. Ni nani soulmate? Wacha niseme hivi, sitaongea saa hii hapa nikikwambia hadharani. Niliacha barua kwa nyumba, utaenda usome ndio ujue ni nani ninapenda, ambao ni soulmate wangu. Sawa? Lakini kukuambia hapa naona aibu. Nimekuandikia uweze kujua ba soulmate ni nani. Nasikia? Wewe enda huko ndani utapata barua yenye nimeacha pale na utasoma ujue kenye nakwambia. Sasa mama akajua mzee ni kuniacha na niacha, inaonekana basi hapa nimezeeka ama basi hapa mimi sio mrembo kwake, amepata mwingine mrembo. Kwa hivyo barua aliniachia ni gani? Akakuja kuangalia ile barua. Juu jamaa amemwambia atamjibu hadharani. Itabidi angalie barua ndiye aweze kujua basi hapa alikuwa anamaanisha kitu gani. Akapata kumbe ndani patara ni barua, ni zawadi alimwachia. Hiyo ni kumaanisha anampenda. Kwa hivyo ile simu kijana alisikiaga baba akisema soulmate, na akaambia kijana, sikiza, unanichomea kwa mamako. Siku ingine uache kusikiza mambo yenye naongea ongea kwa simu. Kijana akaletwa shuleni, jina lake ni Poppy. Sasa unaye amekujia bibi yake ama manso wake. We, ni aje? Sasa fanya hivi, nimekomboa room kwa hii hoteli yenyu. Nataka uniwekee luggage, ina maana hii mzigo. Alafu nipige maraundi. Sawa? Mzee ndiye akashindwa tabia gani wa vijana wako nayo. Kumbe jamaa amekuja kwa swimming pool, anamtafuta basi hapo ule mpenzi wake. Sasa wewe nakusalimisha. Kusalimiwa salimika nyang'au. Kumbe alimuona mpenzi wake ndio huyu akisoma soma gazeti.
Oh my cookie jar!
Oh my cookie jar, my dear, uko hapo my sweetheart. Hii kasia nini imemleta paka London tena? Wa, kumbe alikuja polepole we. Nani alikwambia niko upande wa London?
वाले
Hakuna mahali utaenda ambao sitajua. Na nimekuja hapa tafadhali kukuambia pole sana makosa nilikufanyia, nafuata my sweetheart. Mansa akamwambia hicho ujinga. Jamaa akamwambia nilikuja kulia rais. Ile siku tulikuwa tunakaa na wewe nilikuwa naona ya kwamba sikupendi. Lakini baada ya kuondoka hapo nilikuja kujua ya kwamba nakupenda na ndio maana nikakufuata. Lakini Mansa alimwambia mimi na wewe tulimalizana. Ulikuwa unanifanya madharau tukiwa India. Ulikuwa unaangalia kasi yako na mchezo wako na kutembea, hutaki kunijali. Jamaa akamwambia nikuja kulia rais, nikajua kumbe mapenzi ni kitu cha maana. Na nikakuja kuona ya kwamba na kwaiti ile utoto nilikuwa nao nimeamua kuacha. Kwa hivyo nimeandika vitu yote ambao hapa nimeacha. Unaweza ukasoma. Sasa tuchomoke tupate basi hapo mwanaume kwa jina Farma. Mtazamaji, Farma bibi yake anamjua ya kwamba anakuwa mpishi kwa hoteli. Lakini amini usiamini, kumbe mwanaume anafanya kazi na kikosi cha wana MI5. Hiyo ni kumaanisha basi hapa ni mwana secret intelligence mwenyewe, basi hapa ndio huyo anafanya kazi na MI5 maridadi. Kwa hivyo alikuja kuingia kati za zile basi ukipenda ofisi zao. Kiingia hapa lazima utumie basi fingerprint vidole kisha uweze basi hapa kuingia ndani. Unaona hapa nje basi hapa ni biashara zingine, lakini ndani kuna ofisi ya wana MI5. Just imagine. Na kulikuwa zile code tuliona zilikuwa zimetumanwa kutoka India siende kwa kikosi cha wana MI6. Kumbe zile kodi ambazo ziliweza kutumanwa zilikuja kwa hii ofisi. Unaona?
Boss हो और वो तुम्हारा boss.
Yes. Kumbe nako basi hapa manzi anaitaka jamaa boss. Alafu mdozi ule mwingine mkubwa.
लगता है तुम्हारा प्रमोशन होने वाला है।
Yes, jamaa anamwambia unajua tunafanya kazi vizuri tutakuja kupata promotion.
के भी बारे में 10 बार पूछे तो समझ लो परीक्षा की घड़ी आ गई है। लगता है ग्रैंड बॉस तुम्हें किसी बड़े मिशन पर
Unasikia basi hapa anamuita basi hapa boss mkubwa, anamuita basi hapa the grand boss. Na jamaa anamuita boss. Sasa jamaa alikuja kumuuliza mbona unaitaga basi hapa mdosi grand boss? Akamwambia jawabu yeye ni mkubwa na wewe ni mdogo. Sasa ule mdosi ndio huyu. Huyu ndio mdosi sasa wa kikosi cha wana MI6.
Few days back,
Akafahamishwa tumepata hizo kodi in few days back, siku kadhaa zilizopita.
code in his email address,
Kuna kodi zimeweza kutumana kutoka India na hatujui kenye kinamaanisha.
but it came with a red signal alert, an SOS channel.
Kwa hivyo ni kazi yako ya kuangalia basi hapa hizo code uweza kucrack na uweza kujua basi hapa hizo code zinamaanisha kitu gani. Manake inaaminika basi hapa hizo code zilikuwa basi ni za magaidi fulani.
Our agent, MI6 thinks there's a possibility of a terrorist attack.
Unasikia mtazamaji, ile disk ilikuwa inafaa basi hapa ipewe kikosi cha wana MI6. Lakini kwa sababu ile disk imeweza kupatikana, itabidi kikosi cha wana MI5 wajaribu kuangalia zile code, waweze kujua zile code zilitumana zilikuanga ni za nini. Wakati huo huo mtazamaji, nako kule manyumbani kwake jamaa yetu Falma, mke wake akiwa anaendelea basi hapa shughuli zake za kawaida, kulikuingilia kikosi cha kimagaidi. Jambo la kwanza walikuja kufanya, waliamua kwanza kukata kitu kinaitwa CCTV kule manyumbani, na kisha na maana wakaamua kukata mawasiliano. CCTV kwanza zikaondolewa. Unaona? Wakaondoa CCTV. Na kisha na maana wakaingia ndani. Sababu gani mtazamaji? Hawa ni watu wanamjua vizuri zaidi Falma. Upande wa simu, Manza akiendelea kuongea basi hapa na ile simu na bwanake, simu ikakatwa.
Hello?
Halo? Halo? Simu imekatwa. Makosa. Mama akashindwa, kwani nini mbaya? Ai! Right all time kukachomoka kauzi. Amefalia macho ine kisha akamtazama mama steri kama hiyo. Mama akashindwa na huyu mtu ni nani? Sasa mambo Manza akaamua kuepa. Maana kabisa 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 hawa ni makuru kutorokea kule basi hapa upande wa stairs juu. Akaelekea upstairs kule juu juu tu sana. Atafute mbinu hata apigie basi hapa bwanake mawasiliano, lakini majangili hawana haraka sababu wanajua tayari CCTV walikuwa wameziona kando. Mawasiliano wameyaona kando. Sasa ni kusakanya na basi hapa na huyu mama. Kumbe mama naye alichora. Akadanganyana ya kwamba amepita hapo. Unaona hii ni nguo tu imeweza kuwekwa hivyo ikaangiwa. Hiyo ni plan. Kumbe mama ndio huyu. Amejificha hapa na jangili akagundua. Mama kuamka juu, jina kuamka tu juu seri kama hiyo. Jina lake ni Richa. Sasa.
Kaboom.
Amka amka, wewe ni nani? Wewe usitake kujua. Wakamuanda maskini mama. Kisha baada ya kumuanda wakamleta basi hapa paka basement kama hizi. Walimuanda maskini bibi yake Farma na wakamleta rasmi hizi. Aish. Sasa walishindwa, ni mama alianza kushindwa ni kitu gani hao majangili wananitaka? Wanataka nini kutoka kwetu? Naye zile code jamaa anajaribu kusikutafuta.
EQUINOXA ये कोड है या किताब?
Yes, hizo kodi ni za wapi?
Practice. MI6 का कहना है कि लंदन पे कोई
Wakati basi hapa kikosi kilikuwa kinafaa kupewa basi hapa hii kodi ni wana MI6. Sasa nikujaribu kucrack, wajaribu kuangalia zile kodi zilikuwa zinamaanisha nini ambao jamaa alikuwa anasitumana, ndio aweze kujua basi hapa hao makauzi walikuwa wameplani kitu gani.
Okay.
Mama akamwambia sikiza, nyinyi hamjui, hakuna pesa tunaweza tukawapea sisi sababu hatuna chochote. Lakini akuja akafahamisha, unadhani hatujui ni kitu gani ambao kinaendelea?
Equinox, Equinox A.
That's right. Equinox.
Equinox inamaanisha nini?
वो दिन होता है जो
Kumbe mtazamaji, jamaa kuchunguza basi hapa ile equinox kenye inamaanisha,
Equinox.
Equinox inamaanisha nini? Equinox.
अंधेरा होते ही आपकी जिंदगी में।
Yes. Mimi nimekuanda. Tunajua story zaidi na bwanako. Tukitaka kukua tutakuwa tu, sababu sasa mimi ndio niko na shoka hapa, naweza nikakumaliza.
मुझे आपकी जिंदगी।
Kwa hivyo kuna kitu nataka basi hapa bwanako aweze kutufanyia. Mama akamwambia mmekosea. Sisi wenyewe hatuna chochote. Bwanangu ni mtu anapiga chakula tu kwa restaurant.
पैसा तो मेरे पास।
Isakuka. Akafahamisha tunajua bwanako ni nani. Bwanako ni mwana MI5.
कर सकता। He's a chef in a restaurant.
Yes, anafanya kazi kwa restaurant. Akaambiwa acha kutudanganya. Bwanako anafanya kazi kwenye kikosi cha MI5 na tunajua story nyingi kukuhusu. Lakini mtazamaji, kumbe jamaa yetu alikuja kuangalia basi hapa ile code kenye kilikuwa kinamaanisha. Wakakuta mtazamaji ni siku mbili na ambazo zinafanana. Lakini hawakuweza kujua ni nini ambao kilikuwa kinafaa kutendeka kwa zile siku. Equinox kenye ilikuwa inamaanisha ni kitu gani?
खुफिया agency.
Bwanako anakuwa basi hapa na mwana agency.
What?
What? Hapo mmekosea.
अब मैं समझी।
Nadhani mmekosea hapo.
आप किसी गलत से।
Bwanangu anakuanga ni kuka kwa restaurant.
It's a case of mistaken identity, okay?
Yes, mume mistake identity. Unadhani tume mistake identity ya bwanako?
Tunajua story na bwanako vizuri tena sana. Hey!
उनका नाम सिद्धार्थ
Tafadhali, sisi hatuna pesa tutawapa.
Verma और ये सब जो
Bwanangu anaitwa basi hapa Silfarma na ni mtu mara anafanya kazi kwa restaurant. Wewe, wacha kunipigia yake. Wewe. Kwenda kumgonga akamis, akaharibu simu yenye ilikuwa upande wa nyuma.
बार फोन बंद कर दिया।
Jamaa Mansi alifahamishwa, sikiza, tunajua story yote na bwanako. Na kenye tunataka bwanako atufanyie lazima atufanyie. Bwanako mwenyewe ni mwana agent wa kikosi wana MI5. Na tunajua vizuri zaidi.
Your alarm has gone off.
Okay. Ni wakati basi hapa ya kuwa jamaa yetu alikuja kuitwa na akafahamishwa basi hapa kuna simu yako iko hapa. Kwenda kuchomoka akasikia basi hapa alarm inalia gari. Kwani sikuwa nimesima alarm? Akaizima tena. Kwenda kuchomoka akapigiwa mawasiliano na wale majangili.
तुमने बंद कर दिया।
Jamaa akafahamishwa, tunajua sasa mahali ambapo huko. Nadhani umeshangaa zaidi maanake umekuta dinga yako ikilia alarm. Who are you?
Relax captain.
Akamwambia relax captain, relax. Wacha kuwa haraka. Akaambiwa sikiza, unajua tuko na bibi yako? Tumemteka nyara.
गाड़ी की
Unajua usiwe ni farmer. Akafahamishwa, unaona kwa hiyo gari yako enda kwa butu ufungue ndani kuna disc. Kwa hiyo disc ndani uweze kuichomoa. Alafu uicheze uone ni kitu gani ambayo inaongea. Kumbe wamemtumania basi hapa picha mke wake venye waliweza kumshika.
You rascal, how dare you? तुम्हें अंदाजा नहीं मैं क्या कर सकता हूँ।
Bavara, unajua vizuri zaidi nikikushika kaya nitakufanyia. Unacheza na bibi yangu. Akafahamishwa, relax captain, relax. Wacha kuwa na haraka. Nadhani umeona vizuri zaidi hiyo disk venye iko na umeona bibi yako mimi niko nayo. Kwa hivyo any wakati wote ninaweza nikamuua. Kwa hivyo chukua hiyo disk na upeleke kwa hiyo dustbin yenye iko hapo kando na uifunje, uitupe ndani. Uhakikishe umefunja funja hiyo disk kabisa, uitupe hapo kwa hiyo dustbin. Sawa? Kumbe jamaa hapa alikuja kuona huyu jamaa anaona basi hapa na kamera, sababu ile disk alienda akairusha na kuifunja. Akaambiwa that is one mistake ambayo umefanya. Hiyo ni makosa mengine unaenda kufanya, kwa hivyo funja hiyo disk kabisa na uitupe. Akaifunja na akaitupa. Kumaanisha wamehaki ma CCTV mahali ambapo alipo.
मैं बैठो।
Akaambiwa sasa umefanya poa.
गाड़ी Kensington road की तरफ।
Sasa nataka uweze kuchomoka hapo na usiambie mtu yote kuhusu hii plan, sababu kuna maana nataka nikutume. Unaona? Naye anakuambia Mansi ameleta furugu. Anasema yeye ni maskini, fungueni hapa wajinga nyinyi. Sisi hatuna chochote ambao tutawapa. Bwanangu ni mtu anakuwa basi hapa ni kuka kwa restaurant. Hakuna kitu ambaye ako nayo anaweza akawapa. Sisi sio matajiri. Mnadhani tu mnaweza mkalipwa pesa mingi hapa juu mmeniteka nyara. Kumbe kwenda kuuza hapa kapigwa shock. Kwenda kuangalia akaona hii ni waya hii nini ya ile simu. Kulingana venye iliweza kupasuka pasuka, haikuharibika kiwango na ambayo haiwezi kaongea. Kwa hivyo nikijaribu basi hapa kuiunganisha ninaweza nikaongea. Upande mwingine naye jamaa na manzi wake wamekosana. Please my dear, tafadhali tafadhali nataka tuelekee upande wa India please. Haya, kumbe naye manzi aliweza kuunganisha.
Sandeep please
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट
Tafadhali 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 tafadhali.
के बाद अगर
Nataka tuende na wewe please. Tuandamane. Mansa akamwambia mimi siendi. Nimekupangia mizigo yako uweze kutoka area hii na urudi upande wa India uniachane kabisa. Juu mimi sitaki kukaa na wewe. Lakini jamaa nilimwambia tafadhali.
gift
या
Yes, niko na gift, niko na kasawadi.
ये गिफ्ट देखते ही तुम्हारा गुस्सा उतर जाएगा।
Yeah, nitakuletea kasawadi mzuri.
चलिए।
Tafadhali, usiniache hivyo.
possible.
Ngumu hiyo. Haitawezekana. Unaniambia itawezekana kwa nini? Lazima iwezekane. Kaa hapo tuongee kama tulikosana. Basi nataka nikupee kasawadi. Funga macho nikupee gift. Kuna zawadi mzuri nataka nikupee na wewe utaitamani. Funga macho usione. Mwah! Okay. Funga macho kabisa kabisa. Naye Mansa akajaribu kuunganisha basi hapa ile simu shisha. Aone kama anaweza piga mawasiliano. We, hii bag nimeichukua. Akakuja na ile bag yake moja kwa moja ni afungue ili apeleke basi hapa ile gift kwa nani, kwa mpenzi wake. Una anajaribu kuunganisha simu, anafinya finya namba kwa ile basi hapa simu. Sawa sasa naoni ni namba gani anafinya? Yeye anafinya finya yote. Kumbe ile namba iliweza kuingia kwa jamaa.
Hello बड़ा restaurant.
Halo?
Patara what?
Yes.
Trying to reach Chef Siddharth Verma.
Mimi naitwa basi hapa Richa Farmer.
Not a chef. I am a computer engineer.
Yes, mimi ni mwana computer engineer. Kwa heri.
Please.
Please, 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 please ukate simu.
सुबह सुबह और कोई
Sema ni nini ambao unataka nikusaidie? Mansa akamwambia mimi nimetekwa nyara. Nataka unisaidie.
काटना। You are an Indian.
You are Indian?
देखो प्लीज, मैं बहुत बड़ी मुश्किल में फंस गई हूँ।
इस वक्त मेरी मुश्किल आपकी मुश्किल से कहीं ज्यादा बड़ी है। इनफैक्ट मेरी गर्लफ्रेंड मुझसे नाराज होके आपका और मेरा हिंदुस्तान
Yes, unajua mimi nilikuwa nakuja hapa kutoka India nikifuata mpenzi wangu yenye tulikuwa tumekosana na yeye. Naona sasa nataka nimpe zawadi tuweze kuelewana.
Start on.
Akamwambia please usikate simu, nataka nikwambie hivi. Mimi nimetekwa nyara.
कर लिया, ये अच्छा है।
Yes.
और किडनैप करने के बाद
Kama umetekwa nyara, hiyo ni shauri yako.
वो मदद
Sisi tunaelewa madem kama nyinyi. Mnatumiaga njaro ili kupata mwanaume. Kasi hii na usiwahi piga hii simu tena. Unasikia?
Please.
Please, please, please tafadhali usikate simu.
देखो
Nimetekwa nyara ukweli. Nataka uende kwa kituo cha wanapolisi uambie kuna mtu ametekwa nyara. Kumbe wakati anaongea akatupa simu. Sasa hapa ndo jamaa alikuja kuelewa ni ukweli. Wewe amka.
बड़ी तमन्ना है अपनी
Yes, akapigia bwana yake simu na akamwambia sikiza, ongea na bwana yako.
बात करो।
Siddharth,
Richa,
Sitari uko wapi? Richa uko wapi? Akamwambia mansi, mimi nimekuta hao wajinga wananiteka nyara. Alafu wananiambia kwamba ati wewe unakuwa basi hapa ni mwana agent wa MI ama F5. Ni kweli wewe unakuwa mwana agent?
क्या तुम इनमें से किसी को पहचानती हो?
Lakini akamwambia sasa hizi wakati wa kuongea kwa simu, nitakuja kuexplain kila kitu nikikufahamisha mimi ni nani. Mansa akamwambia wanasema ati wewe ni mwana agent. Na mimi najua unakuwa mtu wa kupiga restaurant. How come umekuja kuwa basi hapa ati wewe ni mwana agent? Lakini wakati Mansa alisikia jamaa amemwambia nikirudi nitakuja kukuambia kila kitu, kwa hivyo aliamini, aliweza kuelewa. Kenyao jamaa anamwambia ni ukweli. Leta simu nyang'au. Naongea ni kama ni yako na credit ni mimi nimeweka. Nyang'au.
Hello.
Hello. Umesikia captain? Relax captain.
तुमने बात तो कर ली।
Nadhani umesikia venye nimemramba kofi.
Hi.
Sasa iko hivi. Nataka uende kwa banki ya Equity. Ukae pale ufanye venye mimi nakuambia. Na ukijaribu kufanya makosa usiende kwa hiyo bank. Bibi yako ninamuua. Shit. Sasa ikabidi jamaa aelekee kwa benki. Naye sasa jamaa yetu kumbe Sidhu aliweza kusikia kila kitu.
I believe you.
I believe you.
You want me to do?
What do you want me to do? Akaambia ndio utafute wana polisi.
और किसी पुलिस वाले से।
Uambie ya kwamba nimetekwa nyara. Enda kwa kituo cha wanapolisi uambie kila kitu. Okay. Sasa ikabidi jamaa yetu achomoke, ile zawadi alikuwa anafaa kupeleka manzi wake akumpea, ikabidi atoke aende kwanza ashughulike na hii mambo ya huyu manzi.
ये please. By the way, what's your name?
What's your name?
Richa Verma, मैं Science teacher हूँ।
Mimi naitwa Richa Farmer. Na wewe?
Okay, I'm Sandy.
Na mimi naitwa Sandy.
Just a second.
Oh shit. Pole sana, manzi wangu ananipigia simu.
Going, huh?
Shut up. Shut up. Kazi yangu niambia nifunge macho? Eh? Alafu umene umetembea wapi? Sasa mjinga akasema eti nilikuwa ninaongea na Richa.
बस मैं आधे घंटे में पहुंच के सब कुछ बता दूंगा। हाँ,
आधा घंटा?
Sita, ulikuwa unanipaki hapa kama nini?
आधा।
Ndio maana nilikwambia mimi mambo yako sitaki.
मेरे पास ही आ रहा था, लेकिन ये बीच में रिचा आ गई ना।
Lakini akamwambia kuna mwanamke kwa jina basi hapa la Richa nilikuwa naongea na yeye.
समझा दूंगा doll.
तुम रिचा से मिलो?
Kwa hivyo Richa, kwa hivyo kuna manzi mwingine, si ndio? Oh, mimi unipaki hapa uende kumtembelea Richa, si ndio? Wewe hutawahi badilika. Kweli wewe ni mtu mjinga kabisa. Akamwambia sio hivyo vile unamaanisha. Hakuna, usiwahi nipigia simu siku nyingine. Unasikia? Na nimekata hii simu.
Shit.
Shit.
Hello Richa.
Hey, Richa.
Hello, yeah I am waiting.
Pole sana nimekuletea shida na manzi wako.
Okay.
Lakini akamwambia wewe usijali. Manzi nitamuingisha box tena. Lakini yako ya kidnapiwa ndio inakuwa hatari. Lazima kwanza nikusaidie. Kumbe nako maskini Farma na mahali alikuja kutumwa manzi ni kwa ile benki. Ile benki ambayo aliweza kufahamishwa aweze kufika pale ndani na afanye fenyao magaidi wanamwambia. Kwa hivyo alikuja paka kwa benki. Halo, nimeshafika basi hapa kwa Equity.
Counter पे।
Akaambiwa nenda kule kando. Unaona hizo CCTV? Sisikuone.
क्यों?
Nataka uende ukae kando pale. Uende kujifanya unasoma gazeti. Mpaka tukuambie kenye unafaa kufanya. Jamaa akamwambia it's okay, ni sawa. Wacha nikae kae basi hapa kando mpaka mniambie kenye nafaa kufanya. Haya, kakaa kule kando. Angoje basi hapa wajinga waweza kumfahamisha kenye anafaa kufanya kwa hii benki. Na akachukua gazeti. Madam, manze nataka unisaidie shilingi 100.
Sir, we can't get of September.
Akaambiwa leo ni Septemba, hatutoi pesa siku ya leo. Kwa hivyo hakuna pesa kama unaweza pata. Chwani.
Nipe chwani basi, yani 50. Akaambiwa hakuna. Nipe 100 basi. Akaambiwa kama chwani hakuna 50, 100 inapatikana wapi? Sasa alikimbia kwa choo, jamaa yetu akasikia kuna mtu ako na shida ya dola 1. Kumbuka sasa hapa ni London unatumia pounds. Anataka 100 pounds, lakini kwa leo apeani. Chama analalamika, kwani mwanamke ananiambia shilingi 100 ipatikani kwa nini? Why? Hey, Bavarai. Nasikia uko na shida na unataka basi utengeneze 100 kwa lisaa.
Would you like to make 100 pounds?
Unaweza tengeneza 100 pounds? Ah, hiyo ni kazi gani? Nipe hiyo kazi nifanye. Sasa mtazamaji, jamaa akapeana uniform yake na akapeana kila kitu, akakuja akakaa pale akaanza kusoma gazeti. Kumbe ameruka kwa dirisha, amejipa shughuli. Akapeana 100 kwa ule jamaa. Nataka usikize, kale ka jamaa kamekaa pale ni kale ka jamaa ambao basi hapa kameambiwa kapewe so. Jamaa yetu naye akachomoka sababu yeye ni mwana agent. Atafute mbinu ya kuchunguza hawa watu ajue maana ambapo walipo.
Have you reached?
Asante sana.
I'm just entering the police.
Umefika kwa kituo? Akamwambia basi niko karibu kufika kwa kituo cha wanapolisi. Kwa hivyo muda usio mrefu nitakuwa nimeingia ndani na nitakuwa nimeongea basi na wao waone kama utasaidika. Kumbe wakati alifika hapa alikuja kuambia basi hapa hoja nitafute mwenye ako in charge. Na mansi nikuletea unaletewa chakula. Sababu hataki akufe. Wakati analetewa chakula akatupa simu chini.
I need to speak to somebody in charge.
Nataka niongee basi hapa na mtu mwenye ako in charge. Ni huyu ako hapa nyuma. Haya. Weka basi hapa maburungo chini. Wewe ndio uko in charge?
I'm here to help this lady.
Kuna mtu ambaye anahitaji emergency. Hey, mrembo. Hatunasema kitu gani? Mtu mwenye anataka emergency nani? Akaambiwa kuna mtu ametekwa nyara.
I just got to know her.
Yes, nataka nadhani nikupee simu uongee naye. Akaambiwa ongea pole pole. Niambie ni nani?
Chin.
Akaambiwa huyu mtu simjui, lakini amenipigia simu yangu. Na akaniambia ametekwa nyara. Na sasa mtazamaji, Mansi ako kule kando na ako ndani ya simu. Ako kwenye laini. Kwa hivyo nitakupea simu muongee na yeye ili uweze kujua kweli ametekwa nyara.
You?
It's complicated. Why don't you just talk to her?
Mbona usiongee naye? Haya, akachukua simu.
Hello?
Hello?
इनका कहना है
Patara Mansi aweze kuongea, hakuongea. Sababu gani? Wale magaidi wako hapa. Akiongea kwa simu watajua ako na simu.
आसानी
Ati unajifanya ati bwana wako ati ni mtu wa restaurant. Sasa tunataka tumtumie aweze kutufanyia kazi yenye tunataka.
लाने की।
Na baada ya kutufanyia kazi tutawaua. Na ujue tunajua mpaka mahali kijana wako wako asipofanya hiyo kazi.
Hello?
Hello?
There's
We, hakuna mtu mwenye ako kwa simu. Acha Mungu msiende kupata mtoto wangu, unasikia? Patwa kofi. Juu amemwambia wanajua mpaka mahali mtoto anasoma. Kwa hivyo kama bwanake atafanya kazi venye wanataka wataendea mtoto.
Be afraid.
Okay, tafadhali wacha kuogopa, ongelesha mimi.
Hello?
Hello?
Speak up.
Yes, chukua simu.
परेशान होगा ना?
Yes, jaribu kuwa na adabu na utulie. Bwana wako afanye kazi venye tunataka, alafu tutakuachilia uende. Lakini master alimwambia tafadhali please, msichukue kijana wangu Popi. Elimu niteke nyara mimi peke yangu, lakini muachane na kijana wangu tafadhali.
बच्चों को इसमें मत लाओ please.
Sorry है, डिस्टर्ब किया।
Polea polea, tumechunguza mpaka bwana kijana wako tumejua nguo yenye anafaa na bag. Wewe!
Officer,
Are you officer, kuna mwanamke hapa ametekwa nyara.
And get
Hakuna, toka hapa uende. Mwanzo anajaribu kuongea basi jamaa kumpigia simu kumwambia mbona uongee na wanapolisi wajue ni ukweli na waambia. Get out.
isn't it your responsibility to help people? I mean, aren't you guys the police? You guys are making a big mistake.
Kumbe jamaa alikamatwa akatolewa nje nyau nyau. Manzi ni wakati anarudi kwa simu. Sandy.
Hello?
Sandy.
अरे
Wewe ni nini baya? Sijua wanapolisi wanasikia namna gani? Eh? Wananitupa nje kama nugu.
हाँ जाना।
Kwani ulienda ukafanya nini huko ndani?
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello? Hello?
Wewe ghasia. Wakati nilikuwa kwa polisi hukupiga simu. Saa hii ndio umeweza kupiga simu. Lakini akamwambia tafadhali, hakuna haja basi hapo uende kunipigia makelele. Kenye kilifanya si kuongea. Nilikataa kuongea kwa sababu alikuwa karibu na mimi. Jamaa anamwambia hapana, hawa watu wameniona kama mimi ni wazimu, wamenitupa nje. Hakuna vile nitapeleka claim. Akamwambia tafadhali.
ये तो
My child.
Kia, tafadhali wamesema wanaenda kuchukua mtoto wangu.
Child कहाँ से आ?
Child, kwani mtoto amefanya nini?
School से
Akaambiwa mtoto wangu anasoma shule.
Na nataka nikutume uende umsaidie kabla hajamchukua. Jamaa akaulizwa, nitajuaje mtoto wako? Akamwambia kijana wangu ni mapengo, ana meno, alafu anavalia bagi ya spider.
Sandy, सोचो मत for Christ's sake.
Yes, tafadhali nenda huko ukamsaidie.
मेरे बच्चे को उनके हाथ में मत लगने दो Sandy.
Sasa Mansi alielezea details zote za mtoto wake ili Mansi jamaa akifika basi hapa kule shuleni aenda aongee. Unaona? Aende basi hapa akaone. Mwanzo kijana anavalia basi hapa hiyo spider. Anavalia basi hapa, anatumia bag aina ya spider shasha.
एक बार मियां चलो।
Alright. Kwa hivyo alifahamisha ule dereva tuchomoke sasa tuelekee kisha.
Boss, where are you?
Yes boss, where are you? Uko wapi bana? Tungekuwa tumeendea kucrack hii code. Nimeshindwa kuscrack.
कर लिया।
Akaambiwa usijali. Bibi yangu ametekwa nyara. What?
उसे code
Akaambiwa bibi yangu ametekwa nyara na ninalazimishwa nifanye kitu ambao mimi sijui.
मैं चीफ से बात करती हूँ।
Akaambiwa basi niambie mdozi, lakini akamwambia hapana, usiongeleshe mdozi kwanza. Sababu ukiongelesha mdozi mambo ikiharibika, bibi yangu atauawa. Wacha kwanza nishughulike, nijue kitu ambacho nitafanya ili nimsaidie kwanza mke wangu. Kwa hivyo usiambie mdozi ripoti yoyote kunihusu ama kuhusu basi hapa hii familia. Wacha nishughulike vile nitaweza.
What do you want me to do?
What do you want me to do?
To crack the code.
Akaambiwa just crack the code. Wewe endelea kucrack hiyo code, uweze kujua basi hapa hiyo code iko inamaanisha kitu gani. Hiyo ndio kazi yako wewe.
ये कोई
Okay. Niko tayari, karibu nifike huko.
आप
Wewe kutoka hapa ni dakika ngapi kufika huko? Jamaa akamwambia basi hapa ni kama dakika 10 ndio tufike basi hapa kwa shule.
School छुट्टी में अभी सिर्फ 15 मिनट बाकी।
Yes, tafadhali harakisha manake imebaki dakika kidogo waweze kutoka shuleni. Please. Magaidi wakifika mbele watamchukua mtoto wangu. Kwa hivyo fanya faster. Hakika unisaidie basi hapa mtoto wangu, umchome basi hapa mle ndani. Tafadhali.
रही हूँ।
Harakisha. Wewe uko wapi? Kisha akamwambia unajua ule msichana kwa jina basi hapa la Richa. Richa tena amenituma nenda kuchukua mtoto wake.
मैं कहीं जाने नहीं वाली हूँ।
Oh, sasa kumbe mko na mtoto tena. Mansa kashika vibaya. Oh, Richa.
बच्चा।
Ukaniambia Richa na sasa unaniambia mtoto.
अब रिचा का बच्चा भी है।
Kwa hivyo sasa mko na mtoto na Richa, haina shida. Mimi umeniona mimi ni mchinga unaniacha kwa hoteli, sasa umeenda kushughulikia Richa na huyo mtoto. Si ndio? Jamaa akanamwambia hapana, kuna shida imempata Richa na ndio nataka kumsaidia kwanza ndio nikuje. Fanya hivi. Nataka uweze kutoka hapo uelekee paka kwa hiyo shule uweze kusaidia basi hapa mtoto fulani mwenye akwara hizo.
नहीं कुछ।
Jamaa alimwambia hakuna, deresi uharakishe kidogo. Sio ukimbie. Richa usijali. Nitahakikisha kwamba nimesaidia mtoto wako. Nimejaribu kuongea basi na mpenzi wangu amekataa kufika kwa shule. Mwanza akamwambia pole sana. Nimewaletea shida na mpenzi wako, mnaweza mkakosana bure na mimi ndio nimekupea basi hapa hiyo kibarua. Ya kijamaa akamwambia basi hapo sio wasiwasi. Nitajaribu kufanya na kusaidia venye naweza.
That's fine. Just give it to me.
Haya, wakati huo huo naye Mansi ndio huyu anataka atoke kwa hoteli. Anajifanya apendi jamaa na anampenda.
Actually, I would like to go to the Delver school, please.
Yes, tafadhali peleke basi hapa kwa shule fulani. Na alikuwa amekataa ataenda huko, lakini akasema peleke kwa hiyo shule aweze kujua kama jamaa alikuwa anamwambia ukweli.
जनाब।
Kutoka hapa sasa unaweza ukakimbia ni dakika 10 peke yake ufike kwa shule. Sababu jamu ni kubwa, hakuna haja nitakupeleka haraka. We harakisha na miguu. Dakika 10 utakuwa basi umefika kwa shule.
Right sir.
Thank you sir. Richa, kuna jamu ni kubwa sana hapa kwa barabara, lakini kutoka mahali niko ni dakika 10 tu kufika kwa shule.
Sandy, my God,
Oh my God.
दुआ करो कि मैं उनसे पहले पहुंचा हूं।
Wacha ning'ang'ane nione kama nitafika.
Sandy please hurry up.
Please hurry up. Harakisha bana ufike pale. Sasa jamaa alijiachilia. Kutoka hapa ni dakika 10. Hakikisha kwamba ameshafika pale ndani na akaokolea basi hapo ule mtoto kabla basi hapa makauzi hawajamchangua basi hapa mtoto waende na yeye. Wow. Asante sana. Mbio mbio. Sema kujiachilia. Naye Mansi amekuja kwa ile academy. Kausi ya huyu. Kausi naye amefika shisha. Wala la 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 la. Mansi naye akawa amewasili na alikuwa amekataa atakuja hapa, lakini amekuja kwa sababu akuja kuangalia kama ni ukweli penye jamaa aliweza kumwambia hello.
Which way to G2?
It's that way on the left.
Pita hiyo left basi uelekee basi hapa shule. Kumbe watoto nao wamefunguliwa sasa. Wanafaa kuelekea basi mahome. Na hii ndio matime ambao makausi walikuwa wanataka kutarget, kisha na maana waweza basi hapa kumchukua mtoto na wahepe na yeye. Wewe! Naye jamaa yetu ameshafika. Farma sasa.
Akuje kumchukua Bobby amtoa raizi. Watoto ni wengi. Kumbe Bobby ndio huyo. Mzee alimpita vizuri. Akaamua kuingia pale ndani. Ameharakisha kuja kumchomoa mtoto wake raizi. Makausi na wao wameshadunda waweza kumchukua Bobby. Wanajua paka sura, wanajua bagi yenye anatumia ni Spider-Man. Kwa hivyo wakiona Spider-Man wanajua basi hapa ni yeye anatumia basi hapa ile begi. Naye Mansa alikuwa ameambiwa hiyo title bado na jamaa yake. Wakuja basi kwa ile shule atafute kijana mwenye anatumia basi hapa bagi aina ya Spider-Man. Huyo ndio anafaa basi kumchukua, jina lake Bobby. Yes. Aha. Jamani yaka kama pengo. Ni manguru. Akaona ile Spider-Man shisha. Spider-Man bag. Huyu ndio sasa anataka. Wa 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 wa. Bobby! Kijana basi hapa Gausi naye basi hapa ni kumwendea aweze kumnyakua aende na yeye. Kwenda kufika, kumbe jamaa ameshafika naye. Na huyu ametokea wapi? Akachukua kijana, Richard, niko na kijana wako. Waache uongee na mamako.
You okay my बेटा?
Okay, uko sawa kijana?
I'm okay.
Ndio mami, niko sawa. Na huyu ni nani ananishika? Akaambiwa listen me, nataka unisikize. Huyu ni anko. Na ndio unafaa basi hapa kukaa na anko yako, atakuleta. Saa hii sitakuja nyumbani. Mamako kuna kazi anafanya, sitakuja nyumbani kwa mapema, lakini nataka ukae na huyo anko. Sawa? Mpaka ni wewe unatoka wapi? Nakuuliza. Ni kazi gani unafanya hapa? Yaani ulisaa kitambo na uniambiagi? Akaambia kuna kitu ambayo imefanyika. Alafu unaniacha kwa hoteli, unakujia mtoto wako. Akaambiwa hapana, ongea na mamako kwanza. Sasa wakaanza kuletana juu, akaacha mtoto. Mtoto akaendelea kuongea na simu.
10 minute जल्दी
Shalala. Sasa unasikia? Ni mtu alikuwa ni masi kwa jina Richard amekidnapiwa na mtoto ni wake. Nimekuja basi kumsaidia. Wakaletana juu, wakasahau mtoto.
गया हूं।
Kusahau mtoto, mtoto naye anaenda akiongea na mamake.
अच्छी तरह से समझ।
Yes.
आज के बाद
Jamaa jaribu kupeana ka story hapa ili basi hapa mansi asahau, waelewane tena. Ili mansa ashikilie. Kwenda kuangalia kaambiwa unafaa kujali mtoto, kumbe mtoto ashabebwa. Just imagine. Kufika hapa kakuta simu imeshatupwa iko chini. Hello? Help! Katoto ni kudai basi hapa saidia.
Sandy,
Sandy!
Hello hello hello,
जा रहे हो?
Halo, halo, halo.
Bobby कहाँ है?
Yes, Bobby yako wapi?
थोड़ी गड़बड़ हो गई।
Akaambiwa Bobby amebebwa na majangili. Na si ulikuwa na yeye saizi? Akafahamishwa basi hapa hata nisikuelezee venye kumeenda. Lakini wamemchukua, usijali, nitamfuata upande wa nyuma. Wewe usitie wasiwasi. Hao nao wanashindwa. Mbona mtu ako kwa gazeti tu? Hawana habari kuna jamaa alilipwa so. Sasa amekaa pale na gazeti kuhakikisha kwamba Nakwete amekaa kwa gazeti serikali. Mama akapata ripoti mtoto wake amebebwa. Chukua. Bwanaka anatuchezea. Bwanaka anatuchezea. Sasa wamegundua ya kwamba mwenye anakaa kule kwa ile bank sio jamaa yetu. Wakaanza kutesa Richard. Richard, what is wrong? Akafahamishwa manzeni inapigwa. Wewe, tulikuambia ukae kwa bank au kukaa huko. Sasa iko hivi. Kama utarudi kwa bank, madakika tutamaliza bibi yako na tutamaliza mtoto wako. Kwa hivyo wewe fanya hivi, rudi kwa bank ufanye kitu ya tuweza kukwambia. La sivyo tunaangamisha mke wako. Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba basi hapa jamaa ameshajulikana, tena inabidi arudi basi hapa paka kwa ile benki. Lazima arudi paka kwa benki. Yes, sir, ni aje? Naweza nikakulipa? Ai, mimi wewe ngoja. Kuna mwenye mimi nangoja kutoka hapa ndani ni mubebe. Akaambiwa babara hii, acha nilipa hata yenye nilikuwa nimempepa.
Hindustani या जल।
Yes, kama ni pesa, pesa ni pesa. Twende basi, kama utalipa yote mbili, sawa. Basi nitakubali kubeba. Na gari ya jamaa yetu mwenye ameibeba ni mwingine. Sasa anafuata fuata tu mdogo mdogo. Aweza kujua basi hapa ni wapi na ambao basi hapa wana makauzo wanaelekea. Na gari anatubia nyingine. Kisha karudi basi kuongea.
Hello
Hello Sadi.
Yes.
Richa, फिक्र करने की कोई जरूरत
Richa, usijali, kwa hivyo mimi niko na wao bamba tu bamba na wana mbele yangu. Kwa hivyo sijapoteza basi hapa nyayo ya kufuata mtoto wako. Wajinga naona tu wako hapa tu mbele yangu. Kwa hivyo kwa muda usio mrefu nitakuwa basi hapa nimejua mahali ambapo wanaelekea. Kwa hivyo usitie wasiwasi. As long as ulinipa kazi, nitahakikisha basi hapa nimewashika.
गाड़ी में तुम हो ना, उसमें शायद car phone होगा। Just check it. ये phone disconnect किया।
Akavamishwa hapo ndani. Kama kwa hiyo gari yenye unatembea nayo, jaribu kuangalia basi hapa kama kuna chochote ambayo inaweza ikasaidia.
Hapa kuna radio, kuna picha. Na huyu jamaa kuna manzi mrembo kwa picha, ana habari hii ni gari ya bwanake Richa. Na hiyo picha ni bwanake Richa alikuwa ameweka hapo ndani.
Sandy,
Tafadhali Sandy, nataka umsaidie Poppy.
सिर्फ बॉबी का पीछा करो।
Eli mimi nikufe, lakini usaidie Poppy. Tafadhali, mimi sikujui, sikufahamu wewe ni nani, lakini saidia basi hapa Bobby, maana hapo basi hapa majangili wanampeleka. Aish, wachamana nako nakwambia umechiachilia kuchiachilia.
Richa, you're not going to believe this.
Yes, poa sana.
की बैटरी जा रही।
Betri yangu inaelekea kuisha. Ai, tafuta basi hapa chacha uchachi.
Tell me what to do, Richa.
Niambie kenye nitafanya nipate chacha ya kuchachi. Maana hata kwa hii gari hakuna chacha ya kuchachi hii simu.
तुम बॉबी के पीछे जाओ।
Don't worry Bobby. Tafuta duka. Ai, makosa de. Ni nini tena? Petroli inaisha.
Do something.
Do something, fanya kitu basi. Petroli inaisha, betri inaisha, sasa taabu ziko sehemu yote. Jamaa kaona afadhali kwenda Karesa. Atafute kwanza nini? Atafute basi hapa betri, achache basi hapa ile simu yake. Kwa hivyo ni kumaanisha kitambo jamaa atembee Karesa, nao basi hapa wana makauzi walipata chance ya kwenda, manake wao wanatumia gari. Jamani, achiachilie, hataki kuacha waende mbali, achiachilie kuchiachilia. Sasa anafanya kazi, hata mwenye anamsaidia basi hapa hamjui, hajai muona, yeye ni kujiachilia tu, kujiachilia shasha.
Hello.
Halo, namna gani?
What's happening?
Jamaa akamwambia, unajua ni aje, nimekuwa Kipchoge tu kigafra, kwa hivyo usitie wasiwasi, na ninawafuata kuwafuata, na lazima basi hapa niwakute hawa wajinga hata kama wako na gari. Yes. Rrrr, kidogo akurukia kamis. Niyo umesikia kurugushu. Ah, kuna kitu. Barabara iko na mengi. Kumbe alimwamiss, kwa hivyo alimwambia Richa, I'm sorry. I lost him. I lost him. I lost him. Nimepoteza. Sasa Richa akajua mtoto kuisha maneno. Wa kama ameisha basi hapa ni kuwapoteza. Hiyo ni kumaanisha itakuwa ni hatari zaidi. Mtoto hata waipatikana. Haya ya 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 ya. Wololo ya ye. Lakini kuna kitu na ambapo basi hapa jamaa yetu alikuwa anafuatilia. Huyu mjinga akiongea na mtu kwa simu, huwa unasikia basi anampigia simu akimwambia captain, relaxed captain. Hiyo ni kitu ambacho basi hapa amezoea. Unaona? Police station.
Morning, sir.
Good morning sir. Kumbe huyu mwana polisi naye aliweza kuitwa na akafahamishwa ulikuwa umeomba hapa basi ukipenda uweze kupewa leave ya kwenda nyumbani. Kwa hivyo tume cancel.
What?
What?
Sir, you can't do this, sir.
I can do anything I want, son.
But sir.
Well, unfortunately, you chose the wrong day to ask for leave.
Yes, hiyo leave yenye ulikuwa unaomba tumeweza kucancel kwa sababu kuna prime minister anatoka India na anakuja pano London.
London.
Na yeye unafaa kuwa in charge of security ya kumchunga basi hapa prime minister.
They've even recommended your name.
But sir, I...
No ifs, ands or buts. Orders are orders.
Order ni order, lazima ufanye hivyo. Kumbe prime minister wa India ni kuingia na ingia upande wa London akuje kuongelea mambo mbili tatu kuhusu basi hapo uhusiano mzuri na India, paina na London. Washalala. Kwa hivyo prime minister alikuja kuingilia sairi kama hiyo, na ule jamaa tuliona alikuwa anaomba basi hapa leave aende kutembea na basi na manzo wake. Sasa alisimamishwa ikasemekana atakuwa in charge of security kumwekea prime minister ulinzi. Na ule prime minister ndiye huyu shisha. Ni mwanamke kuchomoka upande wa India shisha. Ala. Na kwa hivyo wakati alifika basi prime minister alikuta ulinzi imewekwa ya kutosha.
It's a pleasure to meet the Prime Minister. We are happy to receive.
Yes, nice to meet you. Na imekuwa ni vizuri sana kupatana nawe Prime Minister, na asante sana kwa kuja basi kuvika upande ni wa London. Maridadi. Yes.
You're an Indian.
Ji sir.
क्यों? यहाँ की अथॉरिटीज को ऐसा क्यों लगता है कि हमें अंग्रेजी बोलनी नहीं आती?
Mbona wewe ukachaguliwa kuja kuwa basi hapa charge of security ya kumwekea Prime Minister ulinzi?
ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस
Akaambiwa ni kwa sababu mimi tu ndio ninaongea Kiindia na ndio madamu anaweza kuwa fairly compatible, inaweza kuwa yeye mwenyewe ajui Kiingereza.
क्या नाम है आपका?
Akaambiwa kwa unadhani sisi hatuongei Kiingereza vizuri ndio maana wakakuchagua tuweze kuwa in charge of security yangu? Akaambia hapana. Venye nipewa kazi ya kuwa charge of security ni kumaanisha basi hapa waliona mimi ndio nafaa kuwekea basi hapa Prime Minister ulinzi. Okay, welcome. Karibu tena. Jamaa kuja kwa benki.
Account से 50।
Kufika kwa benki akafahamishwa, elekea basi hapa kule kwa meza.
पूरी
Ni nini mnanifanyia? Akafahamishwa nataka uweze kuwithdraw pesa kwa benki, basi hapa kwa account yako tunataka uweze kuwithdraw pesa 50,000. Jamaa akamwambia mimi sina pesa ya 50,000. Akamwambia enda uangalie.
What is your account number?
Yes, account number ni gani? 11 double double 52.
0000 52.
Kwa hivyo kuweka ile namba ikawa mtazamaji akafahamishwa kuna 1.5 million.
What?
And your request to withdraw your 50,000 pounds.
Yes, umefaa kuwithdraw 50,000 pounds. Akapewa 50,000 pounds. Na umeona kwa akaunti yake inasoma 1 million point five. Na jamaa mwenyewe ile pesa alikuwa naye mingi ndani ni shilingi 3,000.
पैसे।
Sasa kuja kuuliza hizi pesa imetoka wapi?
उसे खुश हम कर।
Akaambiwa usijali, mtu mwenye anatufanyia kazi tunamlipaka vizuri. Kwa hivyo wewe ndio utatufanyia kazi. Imagine mtazamaji, 1 million point five pounds. Pounds. Hizo ni pesa mingi zaidi.
It's really urgent, yeah?
Tafadhali nisaidie chacha, nisaidie chacha. Akaambiwa piga laini, piga laini.
Battery is dying, mister.
I said I'm sorry.
Fuata foleni. Piga laini. Oh. Yaani betri ikufe na unasikia kuna mtu ako kwa laini anataka kumsaidia na haja jamaa kitamaliza laini na penye mnaongea mambo mingi itakuwa basi mmenizuia zaidi na betri nikufa inakufa. Akaona kule kando kuna bunduki. Bas. Kuna kitu moja watu hawatakangi kuona, bunduki.
I need a car charger!
Nataka madam chacha. Nataka chacha. Watu kuona ni bunduki. Walitoka mbio. Babarai. Mambo ya bunduki hapa hatuwezi tukaelewana. Kama ni chacha unataka, ninakupea tena saa hii. Unataka smartphone ama unataka ndio hiyo chacha? How much?
It's on the house.
Yeah, enda tu free. Ngapi? How much?
50.
50. Chukua pesa.
I'll get you the change.
Yes, keep change. Wewe ndio utakaa na change. Mimi sitaki unirudishie change, kaa na hiyo change. Na nimeenda na hata bunduki kaa nao.
Keep the gun too.
Keep the gun too. Ukae na change. Kai, hii ni mwizi mzuri. Anakutisha, unamuuzia na anakulipa na anakuachia bunduki.
Bullet proof है।
Yes, madam.
से बाहर देख सकती है लेकिन मैडम को बाहर से कोई नहीं देख सकता।
Yes, akafahamishwa basi hapa usikae kwa dirisha. Ukikaa kwa dirisha ni hatari sana. Kwa hivyo ninataka kwa basi hapa nimeweka ulinzi vizuri. Usikae karibu na dirisha. Lakini akaambiwa usijali, hii dirisha ni bulletproof. Jamaa akaulizwa, ni kwa nini ukaamua kuniwekea ulinzi namna hiyo?
संस्कार Hindustan.
Jamaa akaombea usijali. Sababu ni Prime Minister wa India. Wewe niache, acha Mungu nitakupiga. Mimi sio rafiki wa babako wala mamako. Mimi ni Kemoda. Nikiamua kukukula nitakukula jicho. Nasikia kijana? Huwa mimi natafuna meno. Na venye una ingine. Kai kijana alistuka. We, na unyamaze kimya. Kama ni kusosi. We, kijana aliona hapo ni mahali unanyamazia. Kumbe kufika hapa walisimama. Mansi kufika hapa kuangalia hili gari alimuona Bobby tena. Oh, akajua ni wale majangili walimuiba Bobby kwa shule. Kwa hivyo ile kitu tunafanya ni kwanza kufuatana basi hapa na wasensi. Niweza kujua. Kwa hivyo akafahamisha driver, nataka ufuate hilo gari yenye liko mbele yetu. Uhakikishe umelifuata mpaka maana ambapo linaelekea. Unaona? Naye kumbe Mansi ndio huyu ameweza kuacha basi hapa kale kafoni yake chini. Hataki kuongea. Jamaa anachazidi kumuita, "Alo? Alo?
Hello? Hello, Richa?
Alo Richa.
Hello? Hello, Richa? Pick up the phone, Richa! Hello?
Hello.
Richa! Good news, yeah.
Good news.
उनका चार्जर मिल गया।
Nimepata basi hapa chacha sasa. Simu naweza nikacharge.
गाड़ी नहीं है।
Yes, bad news ni kwamba nilipoteza basi hapa ile gari."
The phone, Sandy.
Mwenza akamwambia charge the phone, hakikisha simu ijasimika. Tafadhali Sandy. Kumbe hapa nimuuliza, oh, nahitaji gari.
Excuse me.
Excuse me.
See, I have a very tragic.
Yes, mimi nahitaji basi hapa gari, yani simu yangu haina chacha na hii chacha inahitaji kichacha na hii chacha bado inahitaji moto, moto inahitaji machacha, chacha inahitaji gari, gari inahitaji mtu, mtu anahitaji gari. Sasa ile kitu alimuongelesha hakusikia. Jamaa akamwambia sisikii chochote chenye unaniambia.
But no petrol, then no car, but phone.
What for?
Phone, no batteries, then charger, but no car.
Yes. Alimwambia vitu mingi.
And charger, but still no. You get it, na?
Umesikia? Bado bado bado.
No.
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 No, hebu toka nikuonyesha vile mimi namaanisha ni yani kuibiwa gari. Kuibiwa gari namna. Jamaa akamwambia hata ukichukua it's not mine.
Car? Phone?
Phone? Chacha, nimepata sasa gari.
Phone.
Yes, na chacha nitachacha hapa vizuri. Jamaa nimwambia it's not mine.
Okay, bye.
But it's not mine.
But it's not my car.
Hiyo gari sio yangu. Wewe umeiba gari ya wenyewe. Jamaa akachomoka. Upande mwingine nako jamaa amekuja na zile pesa 50,000 ambaye aliweza basi hapa kuidraw kwa benki. Akafahamishwa kuna mtu anafaa kupelekea. Na hakikisha amefikisha zile pesa pale. Na umeona zile pesa zimepita kwa jina lake, kwa akaunti yake. Bash. Mara afahamisha basi hapa aweza kuleta hizi pesa, anaangalia kama kuna CCTV. Akapigiwa simu tena.
Hi Pam.
या boss.
Pam, उन लोगों ने कर लिया है।
Yes boss.
Oh God.
Akaambiwa pesa, nimetumaniwa pesa 1.5 million.
मैं 1.5 million transfer हो चुके हैं।
Yes, 1.5 million pounds nimetumiwa kwa akaunti yangu.
Must be from a number.
Na nimeweza ku withdraw 50,000.
Me speak to the chief.
Akafahamisha, acha niambie chief.
के बिना तो कुछ नहीं कर।
Wacha nimeambie chief ashughulike na hii maneno haraka haraka. Lakini jamaa bado alikataa akasema hapana, usimwambie chief.
Just give me some time.
Just give me some time. Nipe muda nishughulike kwanza na wazee.
तुम court.
Usiambie chief jambo lolote ya kwamba nimeandwa.
लेकिन इसका मतलब मेरे समझ में आ गया।
Wacha nishughulike. Kumbe mtazamaji, manzi kuchunguza basi hapa ile namba.
6 यानी कि 1800 1800 hours.
Ehe.
अगर इस कोड का संबंध वाकई
Akavamisha basi hapa hizi kodi zimepata na basi hapa hiyo namba ambayo ameweza kusoma.
Please Samira, please.
Kumbe naka hapa jamaa ako na manzi kwa jina Samira. Samira namuuliza tulikuwa tunaenda date na wewe. Kwa nini ukachagua tena kwenda basi hapa na kuwa security? Inaonekana huyo wewe ni security, hakuna security uko nayo. Huyo mwanamke unakaa naye. Akaambiwa hapana, ni prime minister na ni mama mzee.
It is not what you're thinking.
Ya, usifikirie venye unafikiria.
Sam, Samira please.
Samira tafadhali. Tutaenda wakati mwingine. Hello?
Madam is calling you.
Yes, madam anakuita. Kumbe mtazamaji, prime minister alisikia huyu security basi hapa akipigwa kelele na Samira ni mpenzi wake. Walikuwa wanataka kwenda out, lakini hakwenda out kwa sababu kwa hey, madam.
से बात कर रहे थे?
Ah, naona nani mlikuwa mnaongea naye kwa simu?
Sorry to have disturbed you, ma'am.
Akamwambia basi hapa ni Samira, ni mpenzi wangu. Ni nini mnaulizana?
Girlfriend.
Is my girlfriend. Ilikuwa inafaa tuende basi hapa out. Lakini ikawa basi nimerasmishwa niweza kuja kwa basi security kwako. Ndio tunagombana. Akamwambia basi ampigie simu mwambie akuje. Wakati huo huo, kumbe nako basi hapa maana hapo basi yule mansa amewekwa. Kale kamansi kalifuata polepole kakajua mahali ya wajinga wamekuja kuingia. Unaona? Amefuata polepole na akakuja kujua basi hapa mahali hawa wajinga wameweza kuingia shisha. Maridadi. Kuna nini shisha? Aha. Akatazama vizuri mama. Kuangalia akamuona Popi. Popi anaitana tu mama na hajaona mamake. Mama oye, mali napelekwa sijui. Popi. Popi. Oi. Maskini wa Mungu. Wow. Nao makausi nakwambia wako na plani kali zaidi. Na Ibrahim mtazamaji unashindwa ni plani gani au wajinga wako na acha nayo. Umeona wametuma na basi hapa pesa 1.5 au basi hapa kwa jamaa yetu Falma. Popi kaliwekwa kama na kaambiwa unyamaze kimya. Kileta kinyolilo nitakunywa chicho wewe. Hoi, nitakunyonya hiyo chicho zako, macho yako yote mawili. Wolulu yaye. Manzi naye akiwara chungwezi, kumbe nako aliweza kufuatafuata kitaka kujua basi venye atafanya ili aweze kumsaidia basi hapa ukipenda basi hapa Richa. Kumbe Richa alirudi kwa simu.
Sandy,
Zedi, Sandy uko wapi?
Sandy बोलो Bobby.
Bobby ameletwa mpaka mahali ambapo nilipo.
Oh my God.
Oh my God.
Richa,
Richa, nataka tusaidiane. Nataka uangalie hapo mahali ambapo uko uone kama kuna alama yote unaweza unakanifahamisha niweze kujua ni wapi. Unaye amemleta nani? Amemleta Samira. Samira kufika alikuta Prime Minister wa India. Oh my God. Na alikuwa anaongea vibaya.
God, oh my God, oh my God.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
I can't believe this.
I can't believe this.
Gayatri Devi?
Siamini. Prai, mnataka kuninyonga? Juu niliongea vibaya, sikuwa ninajua ni wewe.
Sam हो।
Akaambiwa acha nikwambie wewe ni mjinga sana.
जी।
Unampenda mpenzi wako ndio.
Nampenda sana. Sasa unajua tulikuwa tunataka twende tutembee kidogo Mombasa. Lakini kaenda penye kumeenda, nikasikia ako na mtu. Unajua sasa kama mwanamke utaogopa. Akamwambia mimi najua. Najua yenyewe unaweza shuku. Kwa hivyo nataka niwapee leave. Muende mtembee siku mbili.
6 बजे से पहले मुझे तुम्हारी जरूरत।
Yes, jamaa kaambiwa nimekupea lift ya siku mbili.
पहले मैं
Tembeza mpenzi wako. Mimi naamini naelewa mambo ya mapenzi. Mapenzi inasumbua. As long as yaka ni kasichana kadogo.
Ma'am.
Okay ma'am. Haja basi hapa nitembeze Samira. Nikampigisha maraundi kwa hiyo masiku mbili. Bash. Akaamua kuchomoka sasa ampeleke Samira. Na jamaa yetu kumbuka amefahamishwa apeleke zile pesa paka Bishmin ambao basi hapa aliweza kuambiwa na wale makauzi. Area ambayo alikuwa anafaa kuleta zile pesa, area yenyewe ndio hii. Na pale ndani basi hapa kuna jamaa anaongea na simu. Huyo ndio jamaa anafaa kupewa pesa. Unaona? Oh.
Mr. Varma.
Mr. Varma, Nipe hizo pesa haraka.
That money to me.
Huyu ndiye alikuwa anafaa kupelekewa zile do. Senti sana. Akapeleka basi hapa zile pesa na akapeana.
Thank you very much.
Asante sana. Jamaa akachomoka. Pesa nimepata.
The money with me.
Good. We'll meet you at the dock at exactly 6:30.
Yes, tupatane mahali fulani mwendo wa saa 12:30.
Everything ready.
Yes, na kila kitu kiwe tayari. Jamaa yetu akapigiwa mawasiliano na yeye.
बोलो, अब तक जो तुमने हमारे लिए किया है।
Jamaa akafahamishwa basi hapo umefanya kitu cha maana tena sana.
Verma.
S Pharma. Na hiyo kazi umefanya ni mzuri, lakini sasa jua niko na Bopi na niko na bibi yako. Lakini bado hujamaliza kazi. Mwendo wa saa 12 kuna kazi tunataka uweze kutufanyia. Na usijaribu kufanya chochote cha ujinga. Lazima utufanyie hiyo kazi. Basi ukimaliza kufanya hiyo kazi, tunaweza sasa tukakaa chini tuweze kuongea. Tunaelewana?
Bye.
Bye. Kwa heri. We, sasa nako Samira amepelekwa out. Samira alikuwa basi hapa apelekwe out na ule basi hapa mpenzi wake. Wa! Na kwa sababu basi hapa ilikuwa basi hapa ni siku ya birthday yake Samira, kwa hivyo ile out alienda kutembea basi na mpenzi wake, na leo ni siku yake ya birthday. Kukawa basi hapa shughuli siko pale ni shughuli murwa murwa. Fuka murago. Cheers ndio hiyo. Kunywa pombe pamoja. Ile siku mbili ambayo jamaa alifahamisha basi hapa mtembeze mpenzi wake kwanza, kisha atarudi kazi kwa in charge of security kumwekea basi hapa Prime Minister ulinzi. Washalala. Aha. Mambo ikoko ni mambo mzuri mzuri tu. Shalala.
No, ma'am, it can't be so simple. कोई मेरे बीवी बच्चे को किडनैप करता है और
Alright. Kumbe nako basi hapa jamaa anazidi kuongea basi hapa na mansi mwenye ako kwenye ofisi ya wana MI5.
दे देता हूँ।
Huku akimfahamisha basi hapa nimepeleka pesa, nimekutana na mtu fulani nikampa zile pesa. Kuna kitu watu wanataka kufanya kitu kikubwa na wanataka wanitumie mimi niweze kufanya.
Ingawa sijajua ni kitu cha aina gani wanataka basi hapa kunifanyia.
007 तो James.
Akafahamishwa basi hapa ile namba, code namba nimeweza kufungua ni 07, ni 007, ni namba ya James Bond.
I'll call you later, okay?
Akaambiwa basi hapo usijali, I will call you later. Ile basi hapa code Amasa amesiki crack. Ile namba amepata basi hapa ni ya jamaa kwa jina James Bond. Tabo 07. Unaona? Haya. Kumbe hapa kidogo Mansa kigonga gonga alipata alama fulani. Imeandikwa namna gani?
Princess Daisy, एक ब्रेसलेट की तरह।
Princess Daisy. Yes, Princess Daisy inamaanisha kitu gani? Jamaa akamwambia nimejua Princess Daisy.
ओह, अब समझ में आ गया।
Kwa hivyo hiyo area ilikuwa basi hapa ni ya princess.
में रखा
Wacha kwanza nielekee basi hapa kwa bookshop niweze kuangalia basi hapa kile kitabu, niweze kujua au basi hapa nitafute kitabu yenye kimeandikwa basi hapa Princess Daisy ni nini. Haya. Kwa hivyo jamaa aliweza kuchomoka na elekee basi hapa zile mabasement. Naye Samira ndio huyu. Kumbe Samira wakati alitoka na akaenda, alienda akasahau kifunguu ya gari. Ikabidi arudi kwa ile room alikuwa basi hapa na mpenzi wake. Akuja achukue nini? Achukue. Lakini wakati alifika alikuta mpenzi wake akiongea vitu hapa, sikiza. Kwani kifunguo iko wapi? Kifunguo ndio hiyo. Akachukua. Ehehehe. Baba, wacha nikwambie plan imeiva. Yaani tunataka tuhakikishe ya kwamba Prime Minister tumemuua. Kumbe mjinga kwa hiyo plan na anatumia madawa za kulevya. Kwa hivyo akamwambia mwendo wa saa 12 tunafaa kumwangamisha Prime Minister.
ना मुझे।
Jamaa akamwambia basi hapa kati plan yenye tumeweza kuunda iweze kwenda kulingana na mpango venye tumeweza kuongea. Hii mpango isiweze kuharibika. Anafuta tu madawa tu.
Prime
Samira akasikia hawa wajinga wako na plani kuangamisha Prime Minister.
भी अपनी जान से हाथ धोना पड़े। काम पूरा होता ही तुम्हें बाकी के पैसे मिल जाएंगे।
Yes, tuongee basi hapa baadaye bro. Wewe usijali. Mimi niko mambo ya sirasi hai. Kumbe Samira amesikia kila kitu kidogo, akagusa mkebe. Na amesikia jamaa yake ameplani kuangamisha Prime Minister. Mpaka Masa alimuuliza, who are you? Wewe ni nani?
Sam, Sam.
Sam, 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 yani Samira, Samira. Kwa nini ukarudi usikize mambo ambayo ilikuwa inakufaa? Why? Mbona ukarudi? Kuja hapa. Sasa Samira akidhani manzeti mambo ni mazuri, amini siamini ni mpenzi wake, lakini aliamua kumuua. Aliamua kumuua Samira sababu jamaa mwenyewe ni gaidi. Ni mwanapolisi ndio. Akampiga spray, lakini kupiga spray ni kazi bure. Kuja hapa nikikuacha utaenda kusema plan yenye tuko nayo. Na ukisema plan yenye tuko nayo, mambo itakuwa basi hapa imeharibika tena zaidi. Chukua kisu. Maskini Samira akachinjwa kama kuku. Samira alichinjwa kama kuku bana. Aliuawa na jamaa yake, just imagine. Na unaona ile starehe yenye walikuwa naye hapa ndani, lakini amemuua tu. Amemaliza. Jamaa yetu naye kufika hapa, anaelekea basi hapa kwa nini? Kwa bookshop. Akuja kusema namna gani nataka kitabu ya Princess Daisy.
Looking for a book on royalty.
Are you looking for anyone in particular?
I'm looking for a book on Princess Daisy.
Princess Daisy?
Daisy.
Princess Daisy?
You call Princess Daisy royalty.
Yes, unaongea basi Princess Daisy royalty.
In
Akaambiwa Princess Daisy ilikuwa ni farasi.
England. Ruled at Ascot.
Yes, ilikuwa ni farasi na ilikufa miezi 3 iliyopita.
Died in a stable fire.
Ya, unasikia ilikufa kwa moto.
वो ब्रेसलेट किसी प्रिंसेस का नहीं।
Kwa hivyo jamaa akamfahamisha Princess Daisy ilikuwa ni farasi. Oh, na unajua Princess Daisy inapatikana wapi?
Would you know where that fire took place?
Yes, unajua mahali ambapo hiyo moto ilichoma? Kumbe yule jamaa alimuelezea kila kitu. Kumbe mtazamaji, ile mahali Mansa imefungiwa ilikuwa ni sehemu na ambapo basi hapa farasi zilikuwa zinafanyia mashindano. Hii Princess Daisy ilikuwa ni farasi yenye ilikuwa na mbio zaidi enzi na wakati ambayo ilikuwa inakimbia. Miezi mitatu iliyopita ikachomeka na moto.
जी
Mansa naye akiwa anashikashika basi hapa ile simu yake ya mawasiliano, jamaa anasikiza wakiongea.
आप लोगों का कौन सा काम खत्म होने वाला है? पर प्लीज प्लीज मुझे और बॉबी को जाने दीजिए।
Yes, tafadhali kuja umsaidie Bobby. Bobby tuko naye hapa. Please.
कहेंगे
Mansa jamaa akamwambia basi hapa fanya hivi. Naona kama nikukufa nitakufa basi. Lakini unaambia nani? Kumbe venye anaongea ile simu inasikiza kila kitu. Naye jamaa anasikia Kenya Mansa anadai.
पर अगर उसने बोल के किसी को समझा दिया तो?
तो उसकी जुबान भी काटते थे ना।
अरे darling, he can still make a sketch ना।
अरे पर उसकी उंगलियां तो काट के छोड़ सकते हैं ना।
Ya, tukimaliza hii kazi tutawafanyia nini? Manzi akasema hata kama utalia, tukimaliza hii kazi ni kukua tunakuua. Na bwana yako ndiye atatufanyia hiyo kazi yenye tunataka. Kumbe jamaa akasikia ripoti yote hawa wajinga wakiongea kwamba nia yao ni kwenda kumwangamisha basi hapa nani? Prime Minister. Jamaa amepata habari vizuri. Wenye wako naja naye kumuua ni Prime Minister na wanataka kutumia basi hapa bwanake Richa.
सब कुछ खत्म हो गया Sandy.
कुछ खत्म नहीं हुआ रिचा, कुछ खत्म नहीं हुआ है। थोड़ी देर और हिम्मत से काम उन लोगों ने
Usijali Richa. Mimi mwenyewe nitakuja paka nihakikisha kwamba nimekuja kukusaidia.
होने दूंगा Richa.
Yes, usiogope Richa, lakini nakwambia usikuja kunisaidia. Kuanzia saa hii ninataka nifanye kitu ambao mimi mwenyewe nimefikiria. Kama itakuwa mbaya ikuwe mbaya, ikikuwa mzuri ikuwe mzuri.
और तुम हो क्या?
Tafadhali usijali na mimi. Wacha tu nifanye kile ambacho nitafanya. Kama basi hapa itaniendea vibaya, uhakikishe basi hapo umenisaidia ama basi umesaidia mtoto wangu. Tafadhali. Naomba tu.
पहले एक बार तुमसे मिलकर तुम्हें thank you कह पाती।
Asante sana kwa yale yote umenifanyia. Mimi sikujui, lakini umenifanyia basi mambo mazuri yenye siwezi nikasahau. Chochote kienda vibaya na mimi.
Thank you for everything Sandy.
Yes, thank you for everything. Asante kwa jambo lolote ambalo umenisaidia.
Don't disconnect Richa, don't.
Yes, don't do anything stupid.
अब तक तुमने मेरी
Lakini akamwambia usijali, wacha nifanye lolote ambalo mimi naona linaweza likakuwa sawa na naweza nikajisaidia kwa vyovyote.
तो मैं करने जा रही हूँ
Pole sana, sitakupigia tena simu. Hapo ndo nimefika mwisho na simu sasa.
Sandy.
Richa, I know where you are Richa,
Richa, ninajua mahali ambapo uko, tafadhali.
stay there.
Stay there.
Okay?
Come on. Ansa kakata mawaya. Sasa hataki mambo ya story. Jamaa ameshajua mahali Richa ako, naye Richa ameapa lazima ajaribu kujisaidia. Kumbe nako jamaa yetu basi hapa ajui ya kwamba mansi wako wako hapa kuja kumsaidia Richa. Jamaa wakamwekelea basi hapa kachapo. Wakaekelea basi hapa wanagonga gonga tu kachapo tu mdogo mdogo pamoja na chai. Hawana habari kuna mtu naye ananyemelea anataka kuingia mle ndani. Richa rrrr, pasua mataa aya. Ni umanzi amegoroka. Jamaa kufungua akashindwa huyu ameenda wapi? Kumbe ametaimiwa, aliwekelewa mwadhuro. Rrrr, kwanza shock. Chini. Mtego ya shock. Bash. Chomoka chomoka bado hapo basi hapa ni mbioni.
0.5 million pounds जमा कर।
Yes, unajua tulikuwekea basi hapa 5 ama basi hapa 1.5 million kwa banki. Na nataka ujue hivi. Hizo pesa tulikuwekea kwa bank, ile kazi tunataka utufanyie ni kazi tu simple.
ठीक 6:30 बजे डॉक्स पर हमारा यॉट तैयार होगा और हम यहां से निकल जाएंगे
Yeah. Maridadi. Jamani kuongeongea basi hapa kwa simu wanadai basi wanataka wamtumie jamaa yetu kwa kuangamisha basi hapo ule prime minister. Na Mansi akakopi hiyo jambo wakiongea.
और इधर हम इन दोनों को खत्म कर देंगे।
Yeah, tulimwekea basi hapa 1.5 kwa akaunti yake. Kwa hivyo itafika kiwango na ambapo watakuja kujiuliza hizo pesa zilitoka wapi zikaingia kwa akaunti yake, serikali ikianza kuchunguza na makosa itapatikana ni yake, juu yeye ndiye alikuwa amelipwa pesa na prime minister akaweza kuiaga dunia. Kwa hivyo makosa itakuwa ni yake. Falma shasha. Ai, itakuwaje? Itakuwaje bana? Mansi naye alichukua godhona, yani jiwe, aliwekelea jamaa hapo mbaya mbovu. Nataka nimsaidie huyu mwanamke mwenye ako hapa ndani. Penya penya tu mdogo mdogo, ingia ndani. Naye Richa ndiye huyo, na amepata habari yote wale magaidi wakiongea, Bobby, yes, don't scared, nataka nikusaidie hapa. Kumbe naye mama anakujia Bobby, na oye huyu ametime sababu hajajua kama basi hapa Richa. Wewe mami, oh, ningekuonga hoi mami bash.
Excuse me, sir.
Excuse me sir.
I'll call you back. Yes?
Can you step outside for a minute, please?
Yes, unaweza kuja basi hapa tuweze kuongea tu kidogo. Ai. Ndio.
One.
Chomoka nje kwanza tuweze kuongea. 1 minute. Kumbe mtazamaji, ripoti imepatikana ya kwamba kuna mwanamke aliyeweza kuuawa.
I don't know.
You can speak in front of me.
Yes, ongea mbele yangu.
And A dead body in the hotel.
Yes, kuna mwili imepatikana ya msichana kwa hoteli.
And maybe
Na huyo mwanamke inaaminika alikuwa basi hapa ni mpenzi.
I suggest you should cancel your conference.
Yes, tunafaa basi hapa cancel your conference. Hii conference ilikuwa inafanyika hapa, nasema tucancel. Lakini Majona alisimama na akasema sikiza.
Security.
Hakuna kusimamisha conference yoyote imetuleta hapa. Sababu ya mtu kuuawa kwa hoteli hiyo haijalishi. Na hii sasa itafanya basi hapa ati Prime Minister siongee. Lazima aongee kenye kimemleta hapa. Lakini jamaa akamfahamisha hapana. Tunafaa kuweka basi hapa security ya Prime Minister iweze basi hapa kuwa tight. Venye tunaweza basi hapa kumwangalia. Alright. Kwa hivyo jamaa akasidiza na akadai basi hapa wataweka basi hapa ile security kuwe tight. Hawa na wao wanang'ang'ana namna ya kuchomoka raizi. Kwa hivyo wanachunga sana hawa ma security ambao wamewekwa raizi na yule kauzi. Aha. Mdogo mdogo shisha. Pole pole. Jamaa angalia kule kando basi hapa akiona bude, kumbe mansi wako na haja kuiba basi hapa ni kuna ufunguo waibe gari. Wakaingia ndani basi hapa na lile dinga sasa. Wajaribu kuipora ili watumie basi hapa ni kuondoka. Na mansi basi hapa fastisha manaka ameshapata ukweli kwamba na kwa eti hawa makosi ile plan wako nayo ni kuangamisha basi hapa Prime Minister. Wewe tokeni mbele yetu tutawapitia. Hii ni gari bana. Shelona. Rata tukanyaga. Yunga tusikanyagwe bana. Wa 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 wa. Mbele yake sema kauzi na bunduki. Kuna mali mnaenda. Lazima tuwakamate. Kale kama mwanamke kagaidi kakwara sio hizi. Asante sana. Kwa hivyo hakuna mahali mnaenda, tutawafyetua marisasi. Aha. Kumbe naye jamaa yetu kufika hapa, kumbuka yeye mwenyewe hajajua story na Prime Minister. Wakati alifika hapa akakuta zile namba zimeandikwa basi hapa nini? 1975. Alafu hapa nyuma kuna akakumbuka ile namba alikuwa ameambiwa namna gani ati 007.
का नंबर होता है।
54 Bond Street.
Yes, kumbe hiyo namba ilikuwa ni 54 Street. Akaamua kuingia basi pale ndani aweze kujua ni kitu gani kilikuwa kinaendelea hapa. Kufika hapa akakuta ni picha yake Prime Minister wa India. Hapa ndiye alijijazia, kumbe hawa wajinga wako na nia ya kuangamisha Prime Minister wa India. Sasa hii ni kujijazia, alijijazia ikabidi aingie kule ndani mtu mdogo mdogo. Lakini ana habari ya kwamba na kweti anangojewa, sababu hiyo ilikuwa ni direct, alikuwa na, ni direction alikuwa amepewa mpaka ajifikisha rais. Sababu target ilikuwa ni yeye amue Prime Minister.
Minister को मारना चाहते हैं।
Kwa hivyo anataka kunitumia vibaya, niangamishe Prime Minister alafu nisingiziwe kidogo hivi. Akaano na bunduki.
Mister Siddharth Verma,
Mr. Siddharth Varma, tulikuwa tunakutegemea sana, tulikuwa tunakungoja kama keki moto.
क्या करना चाहते हैं?
Sasa umefika na unafaa ufanye hiyo kazi. Lazima Prime Minister aweze kuiaga dunia. Wow. Lazima Prime Minister aweze kuiaga dunia. Na wewe Siddharth ndio unamwangamiza. Kausi na yeye akaamua sasa ni kuchomoka chomoka elekee basi hapa kwa ile conference. Kisha na maana ni wakati umefika. Fika hapa wakaamua kuangalia angalia kama amekubebea chochote. Ai, akakutikana basi hapa hana lolote. Kwa hivyo anaweza kaingia pale ndani kwa njia basi hapa maridadi tena zaidi. Wow. Asante sana. Yes. Aha. Kuangalia hapa nje na ya kumbe jamaa ameshafika. Akachukua basi hapa godhona, yani jiwe, akapasua tangi ya mafuta pale basi hapa lile ndai. Lazima imsaidie namna hapa ya kufuruga basi hapa hawa majanguti. Wa wa. Munanionaga tu mimi ni mwanamuziki tu. Akarusha moto nyuma ili yeye achomoke na gari. Kwa hivyo ile basi ile moto itafuata gari penye inaenda. Hiyo ndio plan sasa. Na ni mbinu ya kuja kumsaidia basi hapa huyu manzi kwa jina basi Raricha. Hawa akashindwa kwani gari inakuja ikiwaka moto. Ai, fuka na gate sasa. Mpaka mude ndani ndani wewe. Chungeni nani zinakuja kukamu. Zinakuja sikikuja bana. Chukua risasi sasa. Sadi chipate nje. Dinga nalo likakobom. Asante sana. Sasa ni kuwafuruga.
Munaonaga tu mimi nakuwaga ni chokopai tu hivi hivi. Ikifika ni mambo ya kuonyesha wanaume moto. Richa!
Richa!
Richa uko wapi? Richa uko wapi bana?
Richa?
Richa? Wewe tunaongea na wewe. Akamwambia sio Richa, mimi ni Kemoda. Haya. Kumbuka wajaionana na Richa. Yeye alikuwa anadhani basi mwanamke amepata hapa ndio Richa. Yeah. We! Buda. Na chuma kwanza. Nitakutandika mwanamke. Wewe cheza tu. Chunga na wewe. Hii silaha nao sio mchezo. Pato ya kifua. Ai. Serious? Ikafurutwa tena ikarudi. Ai, chamani ajirushe juu. Wewe uyuko. Patwa haya. Atunasema si yuko. Na unaona niko na silaha. Haya. Hapo unaweza kufa. Ikagongwa ikarudi kwa ukuta. Masi kuleta leta kimbelembele, kumbe naye jamaa alimsukumia kwa ile silaha yake tu. Cheki ujinga. Nigonge tu. Eh? Wewe ni ule mbaya, si ndio? Kugeuka chunga. Akagonga ile silaha. Ai. Chiba kisima uingia mwenyewe. Richa? Akamwambia sio Richa.
अच्छा तुम आ गए।
Yes, kwani umekuja kufanya nini hapa? Na unafanya nini hapa?
तुम यहाँ क्या कर
Nimekuja kusaidia. Kwani uni nani?
आ ही गए तो जल्दी कुछ करो Sandy.
Akaambia ndio Sandy. Sandy nywe tunaongea naye kwa simu.
Sandy, she is Richa.
Yes, Sandy huyu ni Richa.
Richa?
Richa?
Sanjana?
Huyu ni Sanjana, my girlfriend. Ule kierere kitumbaya ambaye ananisumbua. Usiseme hivyo.
चले गए।
Huyu ndio ule alikuwa ananisumbua wakati ambao nilikuwa nafanya kazi.
Sandy?
Okay. Okay, Sandy usijali. Tunafaa tutoke hapa faster, tuende tusaidie Prime Minister kwa sababu ako na plani kuangamiza Prime Minister na wanataka kutumia basi hapa bwanangu.
Sanjana, तुम बॉबी को लेकर
Sanjana, wewe chukua Bobby, mwelekee mahali fulani. Mimi na Richa tunaandamana paka basi hapa kwa hiyo conference mahali na ambapo ilipo. Jamaa yetu naye kufika hapa kuja kushangaa zaidi kumuona nani? Kapil Khan.
Kabir Khan?
Kapil Khan India Intelligence akamwambia ex intelligence.
Intelligence? तुम Indian prime minister को क्यों मारना चाहते?
Wewe una plan kuangamiza Prime Minister wa India?
I told you not to underestimate Siddharth Verma.
Yes, akamwambia usijali basi hapa Varma.
Good. Saves us the trouble.
Okay, tunafaa ku save time. Bunduki iko hapa. Tunataka uweze kumwangamisha Prime Minister.
यह है वो गन जिससे तुम
Yes, wewe ndio tunataka tutumie. Uhakikishe umemwangamisha basi hapa Prime Minister.
निकली।
Lakini akamuuliza Kapil Khan, kwa nini unafanya hichi kutaka kuangamisha Prime Minister? Mbona huyu mwanamke hakuna kitu ambaye amekukosea, lakini mbona unataka kumuua?
Why are you doing this?
Mbona unafanya hivi?
और मेरा भाई 2 साल तक पाकिस्तान की जेल में
Akafahamisha, mimi niliweza kukamatwa upande wa Pakistani, miaka 2 nilikaa pale ndani nikiwa agent, lakini hakuna mtu alikuja kunisaidia wakati ambao nilikuwa nimekamatwa.
ने हमें पहचान मेरे
Na wakati hiyo basi hapa bwanake huyu mwanamke nilikuwa basi hapa minister ama prime minister, hakuongea niweze kusaidiwa nitoke kule ndani, na ndio maana basi hapa nimekuja niweze kumwangamiza.
Gayatri Devi तब सिर्फ एक defence minister थी और तुम अच्छी तरह जानते हो कि ऐसे सीक्रेट मिशंस पर कुछ भी हो सकता है।
Yeah. Akaambiwa basi hapa mwenye unakuja kuangamisha sio mwenye alisababisha.
मौत मरने के लिए।
Jamaa akamwambia mimi sitaki kujua, nataka kwanza nitoe machungu kuangamisha prime minister, sababu hakuna kitu na basi hapa mwenye alikuwa prime minister alinisaidiaga siku na wakati ambao nilikamatwa kule upande wa Pakistan nikiwa kama agent wa India. Alright. Simu yako ya mkono hii sasa ndio unafaa kutumia. Ingia huko ndani room fulani fulani. Room nitamlika kama vile basi hapa.
All the best.
All the best. Ile room sasa ilikuja kuchukuliwa. Jamaa yetu kazi yake ni kutakte basi hapa amwangamishe prime minister wa India. Makosa itakuwa ni yake ikifuatwa.
Hi, I need your help. I'm from MI5. My name is Siddharth Verma.
Yes, Mr. Verma. I've been waiting for you.
Yes, I've been waiting for you. Hata wewe unajua hii plan ni kibande hiyo. Room ndio hiyo. 1446. Alright. Kama kawaida Jamaa sasa amekuja kuangalia, manake ile conference itakuwa inafanyikiwa basi kule chini mahali mama atakuwa akiongea, yeye ni kuchukua basi hapa target na kumvyetua. Lakini sasa naye Richa amekuja mbio mbio, anataka saidiane basi hapa na watu. Wewe tafadhali, tumekuja hapa, jina yangu ni Richa Farma na kuna magaidi wameingia hapa wanataka kuangamisha basi hapa nani?
Danger!
Hapa basi ukipenda Prime Minister.
Rohan, Rohan ना
Yes. Rohan, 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 kumbe ni wewe, wewe ni muhindi kama sisi. Tusaidiane tafadhali Rohan. Na huyu Rohan ni mmoja kati ya wale makausi. Mama akaropoka na akasema, sikiza, bwanangu ako hapa ndani, kuna magaidi wamesa basi hapa kumuattack. Wanamwambia basi hapa aweze kuhakikisha kwamba na kwetu muangamisha Prime Minister. Na ako wapi?
और उन्हें अब तक यही लग रहा है कि उन लोगों ने मुझे किडनैप करके रखा है, शायद इसीलिए उनकी बात मान।
Yes. Nilisikia wakiongea wakati ambao walikuwa wamenikidnap.
Come with me.
Come with me. Hawana habari, ni changili mwingine. Na nawapeleka vizuri tu. Hai? Kumbe wakati huo huo naye Kapil Khan ndio huyu. Kapil Khan sasa. Security imewekwa basi hapa tight kabisa. Wakati mama atakuwa basi hapa anatoa speech yake, iwe basi hapa ulinzi imewekwa ni ya kutosha. Aish. Maridadi. Aha. Sasa ni kukimbia mbio mbio aweze kuangalia, kumbe mchinga naye alichomoa bunduki. Rohit akaanda mama.
Yes, sir.
Hey. Tafadhali Kapil. Hapa kuna mwanamke amekuja kujifanya hapa ya kwamba anajua kila kitu. Tafadhali hapo chini kuna muhindi mwingine ambao alikuwa na huyu mama, akisha umemshughulikia sababu anajua kila kitu ambacho tumeweza kukipanga.
Particularly recommend.
Bas wakatumana magaidi wao. Yule jamaa muhindi mwenye wamekuja na manzi amalisu haraka haraka kabla hajatoa siri. Na hii siri basi hapa ikitoka kama hawajamaliza basi hapa mishoni yenye imewaleta ya kuangamisha Prime Minister, itakuwa kazi walikuwa wanafanya basi hapa ni sare tu, ni ujinga yani. Wow. All right. Wewe ni nini baya?
Relax.
All the best. Kumbe jamaa yetu akasikia jamaa akisema namna gani? Relax, relax captain. Na yeye hajai muona lakini alisikiaga hiyo sauti wakati moja. Relax, relax captain. Hiyo ni kitu ambacho basi hapa ameishi kusikia. Na kusikia ile sauti akajua lazima basi hapa ndio jangili. Kwa hivyo akaamua kumfuata. Pande wake jamaa yetu basi hapa naye Farma weka msiki ili jamaa achukue basi hapa bunduki akivitua, hamna mlio wa risasi unasikika hapa ndani. Ai. Sawa sawa. Fyatua risasi kwanza aone kama inafanya, akafungua ile mlango ingine. Asante sana. Chukua simu. Kwenda kupiga simu ika Yes, don't do stupid.
Need something.
Basi usifanye chochote cha ujinga. Usifanye chochote cha ujinga. Kumbe naye jamaa anamfuata Kapil. Anamfuata basi hapo huyu mjinga kwa jina la Kapil. Kapil Khan. Wewe jamaa anafungua fungua basi hapa kwa vioo aone kama atamuona basi, sababu alifahamisha kuna muhindi mwenye ako hapa na anajua siri yao zaidi. Anafaa kwanza amkomeshe. Aha. Mdogo mdogo. Kumbe jamaa alienda akaingia basi hapa kwa ile sasa milango jamaa amefungua fungua. Ni kumpimia na mpimia tu kwa umbali. Punde si punde, kumbe mtazamaji nako mjinga mwenye anakaa basi hapa na Prime Minister ni moja kati ya jamaa mwenye ambao anataka Prime Minister aweze kuuawa, yeye apaki akiwa minister.
आज कुर्सी आज नहीं तो कल आपकी होने ही वाली थी, फिर ये खून खराबा क्यों?
Unaona?
तो अगला इलेक्शन तो वैसे ही
Jamaa akamwambia namna gani, kwa saa hii mimi ni raia, lakini sasa mkiangamisha basi hapo huyu Prime Minister, mimi ndio nitachaguliwa, sababu ndio nakuwa naibu wa Prime Minister.
एक बेगाने देश में हिंदुस्तानी प्राइम मिनिस्टर का कत्ल हो,
Unasikia hivi karibu nitakuwa basi hapa basi Prime Minister wa India very soon.
आंसुओं की गंगा बहने लगेगी मेरे दोस्त।
Unaona? Ndio unasikia mtazamaji kikulacho kiguoni mwako. Huyu macho ile ndio basi hapa ni naibu wa ule Prime Minister. Na ndiye anataka Prime Minister mwenyewe akiwa maiti. Just imagine. Just imagine.
Politics,
Ni kwa sababu gani? Akamwambia ni politics, ni mambo ya kisiasa.
bloody hate.
Yes, nachukia sana mambo ya kisiasa. Na jamaa amesikia kila kitu. Amesikia kila kitu. Huyu basi hapa naibu wa Prime Minister ndiye ako na plani ya kuangamisha Prime Minister ili naye akichaguliwa aweze kuwa basi hapa minister. Kumbe Kapil Khan alienda akarudi. Na mbona nimesikia hapa nani kurugushu? Akafungua mlango. Akapatana na jamaa yetu vizuri. Aha. Halo, bibi yako ako hapa.
अब तो तुम्हें भरोसा हो।
Usipofanya venye tunakuambia tunamfyetua risasi. Akili zinamwagika nje. Utaanza kulia hapa. Hauna bibi tena. Kwa hivyo ufanye exactly kenye tunakuambia. Usipofanya hivyo utaona. Kumbe naye jamaa yetu baada ya kukamatwa alikuja akasuiliwa pale kando na akafungwa. Sasa wangoje Prime Minister aende akae mahali ambapo jamaa yetu atafungulia. Lakini ni nani ambao wamekuja kushika? Jamaa wakati alisikia ya kwamba amesemekana uawe, alijijaza sasa. Aish, mnadhani kuniangamisha tu ni kitu tu rahisi hivyo venye mnafikiria? Mimi mwenyewe ni hatari kubwa.
तुमसे अपनी असलियत छुपाई।
Ndipo Manzi alianza, jamaa alianza kumwambia Manzi ya kwamba mimi nimeishi kuwa basi hapa mwana intelligence, nafanya kazi na kikosi cha wana MI5. Uza! Tawapanga nikiwapangua, kujeni. Yes, kuja. Unadhani ni mtoto mtaua? Mimi ni mjinga bana. Wa Prime Minister ndiye huyo. Yua kuingilia ingilia shasha. Naye jamaa yetu basi hakikisha kwamba amempima risasi kumtambariza. Amwangamize Prime Minister wa India. Wololo yaye. Naye jamaa yetu nakwambia huku wazee ni kuona wanaona moto hapa shasha. Oh, kuna kipaipu cha maji hapa. Asante sana. Rrrr, sasa ndio natumia kuwagonga nayo. Kujeni. Kapil Khan ndio huyu.
I give you the Honorable Prime Minister of India, Shrimati Gayatri Sinha.
Bash. Yeye mwenyewe aweze kuja kuongea na watu.
Thank you.
Na jamaa yetu cheki mali amesimama.
Ladies and gentlemen,
Tutaua bibi. Bavare utakuwa mchane. Tutaua bibi. Wa! Na jamaa venye anawafanyia hapa kwanza Moiro mwenye ako hapa. Moiro alifungwa na zile pipe. Moiro.
The greatest evil that plagues our society today is terrorism.
Yeah, kile kitu ambao tumeweza basi hapa kukiunda kikubwa zaidi duniani ni terrorism ama mambo ya basi hapa ya magaidi.
To go that demand,
Hicho ndio kitu ambao kimekuwa demand kwa sasa na tunafaa basi hapa kukomesha uterrorist ambao inaendelea. Wewe. Ayayayayayayayaya. Penda kabisa.
but the road that we leave behind, our roots to our future and our countries are both united in our future and in our past.
Miss wala wacha ujinga. Jamaa pingilishi hapa kama santuli. Naye jamaa amemlenga Prime Minister. Amtambarise sasa.
Is mantra.
Oi. Wewe. Chukua. Ayayayayaya. Moiro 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 moiro. Moiro. Sema kunyongwa jamaa kaboeka karash. Akaamua kuchomoka sasa mbio mbio aende kusaidia, maana Kapila anajua jamaa ametandikwa ni kuoa na uawa. Na wanangojea jamaa au amefuetua kumwangamisha Prime Minister. Aish, jamaa na speed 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 bana. Fanya fast wewe. Alelelelele, akuja kusaidia kabla basi hapa jamaa yetu basi hapa Farma acha fyetua risasi. Aha, nayo nayo wewe. Na unaona basi hapa jamaa atake tiko clear. Anafaa basi hapa kufyetua risasi kidogo. Kuja akapitiwa, wachana na kufyetua risasi kamis haikumpata Prime Minister. Watu wacha watoke mbio. Kumbuka wakati wamesikia risasi, watu watakai kujua kenye walikuwa wanaambiwa. Kila mtu sasa miguu impende wewe, never think about it. Kileta ujinga na kufyetua risasi. Wow. Kapil ndio huyo jamaa akamuona Kapil sasa. Wewe wacha nikukute. Shughulikia shughulikia kia huyo, wacha nikute basi hapa Kapil. Mwanzo Kapil anaweza kafanya plan amwangamishe Prime Minister hapa katikati watu bila kujua.
Get up. Get up.
Amka. Tembea. Takuna miaka mingi kuliko venye utaishi duniani. Nani unaambia hivyo? Eh? Nikae miaka mingi gerezani kuliko venye nitaishi duniani. Eh? Nani atakubali? Nani akubali? Sasa jamaa kuona bibi yako hapa akajikaza, lakini anajikaza wapi na anachapwa. Hoi. Wewe Mwangalie Prime Minister. Umeumia? Umeumia?
या
Ah, sijaumia. Okay, tulia. Na huyu ndio kikuracho. Huyu ndiye adui. Mwenyewe mnakaa namna gani? Karibu Prime Minister uawe.
Thank God मामा, आपको कुछ नहीं हुआ।
Usijali. Mwenye alikuwa anajaribu kukua ni Muhindi.
आप पे क्यों गोली चलाएगा?
Hati unasema mwenye alikuwa anajaribu kuniua ni Muhindi, akaulizwa ulijuaje?
Raj, तुम्हें कैसे पता चला कि गोली चलाने वाला?
Raj, ulijuaje ni Muhindi mwenye alikuwa anataka kuniua? Kumbe alijiuza mwenyewe. Arrest him.
Arrest.
Shika hiyo ghasia. Jamaa akakamatwa. Ulijuaje ni Muhindi anataka kuniua? Na hapa tuko London. Hapo ndiye alijiuza. Aha. Naye Kapil. Kapil Khan. Wewe ni aje? Relax Captain, relax. Hakuna mahali utatorokea.
Relax captain, relax.
Relax Captain, relax. Unazoea kuongea hivyo. Bash. Wow. Asante sana. Na bila kusahau naro picha letu speed kwenye kipindi cha Lala Salama. Wa yes. Ululu ya ye Kapil Khan chini. Aha, utajua hata mimi nimejifunza nani. Chunga. Kapil sio mchezo venye unafikiria. Kapil sio venye unafikiria bana. Jamaa alikongo akatabika. Naye nakwambia Farma amenyongwa kwa bibi. Anapigwa paka na bibi yake. Oh. Eh? Kojar. Toka. Wa. Hiyo ni chuma bana, jamaa anagongwa nao namna hiyo. Na Kapil Khan. Chunga. Oi. Chuma. Maskini kumbe nako jamaa yetu alidungwa kisu na Rohan. Toka mwanamke. Haki utaniulia bwana. Utaniulia hata wewe. Ai, umeua. Wacha kumaliza, chukua bunduki. Fyatua risasi. Hiyo breki ni kali jo. Ai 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 ai. Chini. Jamaa kaamka. Maidia uko sawa? Usijali, tumepitia mengi. Unaona? Huyu naye penye anapelekwa hujawahi ona. Anaekelewa kama maharagwe. Na Kapil Khan amemnyorosha na chuma mbaya mbovu. Kaa vizuri ni kunyonge. Ui. Babare utamalizwa. Akaona hapa kuna kikamba, kuna maua, kuna kichu, kuna kile kimaua. Akachukua hapa kamba akafungua. Kufungua jamaa akakongwa na ile maua. Oh, chuma ikamuingia. Hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii ni mbaya. Unanipima kilo. Oh. Enyewe hata mimi umeniekelea mafimbo mingi sana ya chuma. Hata wacha nikupima pime zeri kama hiyo. Kapil Khan kuisha maneno. Wa aminu semini baada ya miezi miwili. Jamaa aliweza kusaidia. Wewe sasa ndio. Okay. Kuna mtu ambaye anakuhitaji. Oh, nani huyo? Prime Minister. Shikilia hapo my dear. Tuone Prime Minister. Unajua mlinisaidia?
Please come in.
Okay, kujeni ndani.
अगर मेरा बस चलता तो मैं आपको दिल्ली बुलाकर
Ya, kwa sababu basi minister aliona basi hapo aliweza kumsaidia na yeye aliamua basi hapa atawasaidia kasawadi. Kwa hivyo aliwaambia basi hapa kwa harusi yenu mimi sitakosa kuwashughulikia. Taka muoane, na ni vigumu sana kuona mtu amejitolea kwa mtu mwingine kumsaidia wakati anaona basi hapa ni hali ya kifo. Ile kitu ambayo mliweza kujionyesha kwamba mlifanya kitu cha maana zaidi. Na kwa hivyo nawashukuru. So chukueni zawadi. Nimewapea. Hii ni barua ya marriage. Mwende muoane, mwende honeymoon. Na hiyo honeymoon nitawalipia.
I am a brave man.
Yes, I'm a brave man now.
I'm a brave man.
Yes, mimi ni brave man sahi.
जाने। हाँ?
Nimeacha utoto kidogo akapigiwa simu, ngoja. Na isiwe ni ule mtu wa kutekwa nyara. Hello?
Hello?
Yeah.
Hello?
Hello?
Patara restaurant?
Yes, uko pale wa restaurant? Aha, Richie.
तुम्हें ये नंबर का
Ni Richie, tafadhali usiniambie tena umetekwa nyara. Pea huyo jamaa simu.
Wi-Fi.
Babarai, asante sana kwa kuniokolea. Sasa niko na familia hapa.
Ulifanya kitu mzuri zaidi.
Card मिला है।
Yes, jamaa akamwambia namna gani? Nasikia mnaenda kuoana. Kwa hivyo tutakuja kwa hiyo harusi yenu, hatutakosa. Na tafadhali usinipigie simu niambie umetekwa nyara.
कि संजना और मैं शादी के बाद एक महीने के लिए हनीमून मनाने जा रहे हैं।
Yes, tunaenda honeymoon.
तो if you are planning to get kidnapped,
Kama utafurahi mambo ya kukidnapiwa tena usiniambie.
Alright.
Alright.
Hello,
Kidogo tena wakasikia, ah, nimeshikwa.
Hello,
Hello? Wametekwa nyara tena. Kwa hivyo hatutaona. Jamaa akasema hata kama wametekwa nyara tutaki kujua, si tuende zetu. Asante sana na karibuni tena Mazda.
Nice guy on the wheels of steel.
DJ Sky. DJ Sky. DJ Sky. AKO Kadaman. DJ Sky.
Alongside the baddest DJ on the wheels of steel.
CJ the DJ.
DJ Press Play.
Fucking sexy now your heels. Me a beg you girl just when your knees.
Hiyo ni stero gani unanirepeat? Kwani iko spidi sana. Inaenda inakimbia sana.
This is the baddest DJ on the wheels of steel.
DJ Nice Guy.
DJ Press Play.
Ambulance. Kesho ndamukenda mababalas. Nikunywe supu nisikie ambulance. Angiki isha kenda di pick the pick. Takandi lebe wente ambulance. Kesho ndamukenda mababalas. Ikimeshika nisikie.
This is DJ CJ.
When I move, you move.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
Hell yeah. Hey DJ, bring that back.
When I move, you move.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
Hell yeah. Hey DJ, bring that back.
Step in at the dance and do the shoulder back. Shoulder back. Everybody do the shoulder back. Shoulder back.
Mystic World Music.
Brand new style, we call it shoulder back. Shoulder back. Shoulder back.
DJ Sky.
Shoulder back. Shoulder back. Shoulder back. Moonwalk and do the shoulder back. Shoulder back. Step in at the dance and do the shoulder back. Shoulder back. A new style, we call it shoulder back. Shoulder back. Shoulder back. Shoulder back. Shoulder back. Shoulder back.
Kuna vile wewe fanya vitu tu vitikile, ukitembea huku nyuma baby tikile, hauna pimple lako dimpo tikile, eh, baby girl tikile. Kuna vile wewe fanya vitu tu vitikile, ukitembea huku nyuma baby tikile, hauna pimple lako dimpo tikile, eh. Figa yako safi si lazima ate uwe baki toko, unakonga juu usisuke baki toko, taka unibless ni kama wewe ni pop, alafu nipepere mende kama candy soap, unanipata ya biki, mbona unafanyanga na sikuwa na mafeeling, tena unafanyanga na ipanga mamiting, hapo niko missing, niko kwako tu mamiting, wenye wivu wanataka kukucheki ukikon, wanataka kunicheki nimebaki alone, hawataki kutucheki tunajenga home girl, anytime ukikon, tikide, kuna vile wewe fanya vitu tu vitikile, ukitembea huku nyuma baby tikile, hauna pimple lako dimpo tikile, eh, baby girl tikile, kuna vile wewe fanya vitu tu vitikile, ukitembea huku nyuma baby tikile, hauna pimple lako dimpo tikile.
DJ Sky. AKO Kadaman.